Host kweli.
Nipelekee mjinga.
Yeah, that was a comedy show.
Ah.
You think that was like hiyo ilikuwa comedy.
30% inaendanga host.
Eh, hujui
Sijai kwa box match.
30% inaendeanga host automatically.
But simi nikiwanga kwa live ya mtu, mtu akinitumia gift napatanga yote.
30% inaendea host.
Yaani
Kwani
Oh.
34,000.
unafikiri kwa nini watu fanya box game?
Mi nadhani labda sijaifanya box game by the way.
Box game 30% inaendea nini? Ebu huyu anajiita Kenya Gala kwa wapi? Kuja hapa. Wacha nikushike na kinembe, block, confirm, enda urudi na mavuzi guo.
Una imagine mtu akishika mtu na kinembe.
Eh, enda urudi na mavuzi. Unajua wanatype hapa kama wajinga wajui mimi ni moderator.
Wewe ndio moderator of your own.
The ruling was fair, yes.
You live your own life.
Because you don't go around asking exes for
The ruling was fair. Yeah, the ruling was Mama Nyanyarukia.
Very fair.
whatever you gave them. You don't do that.
Tulia. Mi si nyanyako. Enda ukatafute nyanyako umlete TikTok guok.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Jam. Inaonekana unani confuse na nyanyako ule ana suruali ushago. Confirm. Enda ununulie nyanyako suruali guo.
Mzungu Brozi, achana na yeye, mnastahili kushukuru. Nilimchukua basi, mbona mnamfuata? Mnamfuatia nini?
Eh, wanamfuatia nini?
Mnamfuatia nini kama hana lolote?
Ako broke so
Ih,
Sasa mlikuwa mnataka atoe wapi pesa awatumie, lakini surely.
eh,
Lakini watu wanakuanga funny.
imagine.
atoe wapi na asha spend zote na akasota
Ah, na akasota.
Yaani mnasotesha mtu tena yaani bedha we people are
akaibe.
Hebu muache,
wicked.
People should
Mnasotesha mtu
muache sasa nimtafutie.
appreciate bwana.
Mwache nitafutie, tutakuwa OnlyFans please. Mwache tufanye tu OnlyFans. Kwanza walipeana hiyo username, mbona sijapata hiyo username?
People watu tu I feel like watu wanafaa wafungue tu akili waanze kuona usitetee mtu juu unampenda.
Watu hawawezi kwanza, hawa hawawezi fungua akili sababu wamekuja hivi ndio watume screenshot uende wapewe, shika unga, shika pampers uvalishe mtoto.
Okay.
Hatuwapatii hiyo hapa, endeni. Na kama mnataka kututusi vizuri, mnajua sisi ni Wakisii, tumia Kikisii. Ah ah. Hiyo ingine mnajisumbua na hata hatuelewi.
No, nani Omondi umeniambia po ukiniambia niache mambo ya watu. No, Lava Girl is my family. See, the other day kuna my family alikuwa attacked pia akasikia vibaya. Pia me I will feel bad. I will be there kama you will hate me for standing up for something that is like real. It's okay you
Nyako uko na fitina. Juu na support akina Lava Girl.
Hawawezi elewa because hawezi elewa because their family don't stand up for
hey, it's okay.
Juu nina support.
them. Hawa These people walikuwa wanataka everyone akuwa against us. So
Kwanza ningetumia Desiree gift pale, lakini nilimagine 30% inaendea host. Nilisema nikome 30% yangu nipeleke mjinga.
30% inaendanga host, host,
Yeah, that was a comedy show.
Ah.
You think that was like hiyo ilikuwa comedy.
30% inaendanga host.
Eh, hujui
Sijai kwa box match.
30% inaendeanga host automatically.
But simi nikiwanga kwa live ya mtu, mtu akinitumia gift napatanga yote.
30% inaendea host.
Yaani
Kwani
Oh.
34,000.
unafikiri kwa nini watu fanya box game?
Mi nadhani labda sijaifanya box game by the way.
Box game 30% inaendea nini? Ebu huyu anajiita Kenya Gala kwa wapi? Kuja hapa. Wacha nikushike na kinembe, block, confirm, enda urudi na mavuzi guo.
Una imagine mtu akishika mtu na kinembe.
Eh, enda urudi na mavuzi. Unajua wanatype hapa kama wajinga wajui mimi ni moderator.
Wewe ndio moderator of your own.
The ruling was fair, yes.
You live your own life.
Because you don't go around asking exes for
The ruling was fair. Yeah, the ruling was Mama Nyanyarukia.
Very fair.
whatever you gave them. You don't do that.
Tulia. Mi si nyanyako.
Enda ukatafute nyanyako umlete TikTok guok. The ruling was not fair juu hakuna vile wangelipa hiyo do half half. Pesa ya mapenzi huwa hairudishwi.
Hatuwezi lipa. Pesa ya mapenzi unaomba aje? That is very mature. Sahii niende ex wangu nianze kumwambia eti nilimlipia sijui nini.
Anything you give when you are in love aurudishangi. Juu ulinyonywa kinembe, you were used.
Ulinyonywa ukasikia vizuri, so relax. You paid for the services.
Mlilipana ana kwa ana. Hakuna kulipa bana guys. The ruling was not fair. And we are not paying because we are broke. Sasa mkanunue kamba mjinyonge. Ah! Nendeni koti ingine.
Tafadhali kitakuramba. I'm sharp. I'm smart.
Haiwezi ramba msee. Hivyo ndio mnaonanga wasee mnasema huyu.
Mimi akijawahi akiezi ni ramba. Enda uangalie my stories before. Hmm? Akinirambangi. Najua kucheza kama mimi, so relax.
Aki nyinyi ati mnafuata watu wako broke. Sure.
Imagine. Mi siwezi hata kaa kwa life ya mtu ako broke.
Sure. Mnajisikia kweli? Mnajua mko kwa platform ya watu wako broke?
Guys, tuko broke vibaya.
Mkisimujinga lakini anawatataisha hii TikTok, munalia huku huku, oh, 500 if they don't pay the $500.
Nyako umeingililia vita ya hatulipi. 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 Enda nendeni mnunue kamba mjinyonge, hatulipi.
Ama muende mchange.
Nendeni muandike kwa magazeti, hatulipi.
Sasa niende, si mtu anaweza endaga alipie hizo manini wa kuandika hapo hiyo peji ya kwanza hatulipi.
Hatulipi. Bora haijatoka kwa poketi yetu.
Ah. Tushalipa, mukuwa na option hata si eti ni kulipa, mlikuwa tu mnataka pesa, hatuwapatii.
Mlikuwa mna nini tu sarakasi.
Sarakasi tu. One year down the line, leo ndio mnakumbuka kulikuwa na pesa ilikulipa.
Why now? Mi nilitaka kupanda hapo niulize why now?
Nikuulize why now? Exactly, why now?
Why now?
Last year January, sijui ni January. Tuko April.
Why now? Guys, let us be sincere.
Why now? You're broke.
Why now?
Because you're broke now.
Why now?
Mtu anaombanga deni before mapenzi ishe.
Ah, nyinyi ni wanafiki bana.
Hatunanga story lakini mko hapa sasa, ona nani ako na shida. Go open your live.
Guys, and people go broke. Being broke is very normal.
Mlikuwa mnataka msee ati mjue
Hmm?
Kwanza she wasn't broke yako, hukusikia story
mzungu ni broke. Ameandika venye
Hakuna shida,
before.
ametumia pesa hapo but hata
hakuna shida. Don't justify the situation.
Thank you.
Anyway, she was broke, we are broke. Even now I'm broke, guys.
Yeah, just let it be. Walikuwa broke.
From today, I'm doing tap tap the screen.
So, shida iko wapi?
Come send roses and make sure you send lions because I need to pay rent. Mortgage yangu inanikimbisha mbio na nimebakisha milioni 2.
Ah, pesa kidogo hiyo.
Bora sisi hatuishi kwa msitu.
Hivi kona ya msitu bora mimi hata kama bado sijamaliza kulipia
Sisi hatuishi kwa msitu. Ahahaha. Mimi siishi mwisho ya dunia.
nimebakisha 2 million guys.
Aol.
Sijui TikTok mtanichangia. I don't know, wanaweza nichangia. I'm broke.
Hawatakuchangia.
Yeah, she was broke. So
I like the way Nyakona.
tushakubali. So
Sawa. So what? What next?
kwani kukuwa broke ni nini?
Next
Ni hatia.
Guys, mutuchangie, nimebakisha niko na deni ya 2 million by the way. We are broke.
Nyako, I thought you were wise. I am wise than your mother.
Exactly.
Kaulize mama yako kama anajua 1 plus 1.
Ati bora hatulipi rent.
Ndio utajua mimi ni mwerevu kushinda mamako.
Ah, nani alipi rent? Nani alipi rent? Ongeeni chenye mnajua.
amekauka so hapa sasa tunakubali kila kitu. So what?
Tumekubali.
Oh, unataka tukugawie mifupa au?
So ukitaka kuelewana na mjinga unakubali vile mjinga anasema. So
Ako Telegram so tufanye.
so
So,
Sasa tudu.
so
Hey, guys.
hey. Ah,
Kaniaji kweli so what? Bora aji kwa nyumba yako.
so
So
so what?
so Pambaneni na hali zenu.
Twendeni Telegram tuwatch wote.
Hey,
Maumbwa.
Zile za barabara kwanza.
Zile zinakulanga kibahati kibahati.
Alafu zinakula kila kitu.
I like the way you do me.
Hey. Nakwambia watu wanasikia kubust.
hakuna kitu mbaya bedha kama unajua
Ningekuwa nyinyi ningeenda ni tu nilifanye kitu ya maana ama nilale.
Bwari, hakuna kitu mbaya kama when an enemy plots at you.
Nyako, nyamaza ama tukuitie Wajackoyah, si umuite. Wajackoyah nitamweka chupa ya mkundu, enda umuite.
Hey, lakini
Ah.
but let me tell you, Nyako, these people ni fans in denial. Aki walai, mimi nawashuku.
Hawa watu ni fans. Ukiona mtu ako hapa hata hataki kwenda na wana
Fans in denial.
Oh my goodness.
tap screen. Hey, our fans.
Sasa ungekuwa ile zingine wanasema pole.
Hello. Mnataka chai ama mnataka unga? Lakini TikTok ni nzuri sometimes.
I think sometimes ni venye unakubali mtu akuingie kwa akili. It starts from here, by the way.
But let me tell you, Hazel, ukijua hao watu kwa ground hata hawatakuingia kwa akili.
Nani, Lavagal, nikuambie.
Walai, si ndio?
You are the best couple. Ha.
Thank you, darling.
Si mnaendana na si mko smart.
I know. Sasa tunakaa vizuri.
Eh? Sky is the limit. Ebu hiyo visa itoke haraka. Hatutaki ujinga.
Obviously, wife.
Then you come to Berlin, mkuje Berlin kututembelea hapa. Hatutaki ujinga.
Tutakuja. Hata before your visa, don't worry, don't worry, don't worry. Hii TikTok itatuchangia.
Sky is the limit. Kila mtu ang'ang'ane na hali yake.
Visa ikikukataa tafuta njia zingine.
Mi ni grandmother, nilikuwa nataka babako anioe.
Hata ako na baba kweli huyo. Umake sure ikauke kabisa, sawa? Mayai.
Nyako anataka gifts. My friend, I am level 37 in gifting.
Kwani hizo gifts ndio zimempandisha hii TikTok?
Sawa?
Ati anataka kutrend. Hebu angalia followers wake ndio uangalia hao wako. Alisha trend kitambo, wewe sasa hivi unaanza.
Nani anataka kutrend?
Anasema ati anataka kutrend.
Nani anataka kutrend wale?
Anataka kutrend what?
Mimi hata TikTok yenyewe nimekuja hapa juu ya kumsupport. I had an account.
Nani anataka kutrend?
Only followers.
Wanasema eti unataka kutrend na shangaa kwani hakujui.
Many followers.
Mimi. Mimi nataka kutrend wapi? I am the owner of Kenyan TikTok.
Ngoja ni yako wanasema.
Mi nataka kutrend wapi? Uko na wazimu.
Juzi uliomba rent, so ulilipa.
So nimeomba na bado hiyo rent iko ndani ya simu yangu.
Tena kesho tutaomba rent.
Nikugawie nyanya mzee kama kuma ya mamako.
Yeah, Nyako is TikTok.
Mimi ni nyanya mzee kama kuma ya mamako.
Ay, lakini mko na hasira.
Anyway, Gwari, congratulations. Acha a win itwe a win, by the way. Congratulations.
Thank you.
Because you can't, hakuna kitu mbaya kama when an enemy ana plan a nini, a plot a twist against you, alafu ina backfire. And even kwa room uko like almost 5% na percentage yenye iko na hiyo meja ingine, it is still like ukichukua pesa.
Fame iliisha na uko hapa unani address. Tuende ukaaddress mamako. Fame iliisha na umekazana hapo kwa comment section unani address. Si ukaaddress watu wa kwenu.
Hata fame hailipi. Mpiricho, thank you. You guys should know hata fame doesn't pay.
Sijui penye yako.
Nani penye yako? Wanauliza nini?
Anaweza tu, sijui.
Leo utu block. Leo nataka mtuone tukiwachekelea. Hatuwa block leo.
Nyako, nyemelea Desiree polepole. Mimi niko na bibi wawili. Mmoja analipa bill na mmoja kazi yake ni kuniandikia WhatsApp. How about that? Hata mmoja ndio huyu niko naye kwa simu. Hebu wasalimie, hebu sema hi.
Sema hi. Thank you.
Ish.
Eh, mi kwani niko desperate?
Eh, ish.
Ah, come slowly.
Oh my God, I love how you responded. Thank you. Thank you.
Ati my daughter. Ati we ni daughter wangu.
Ati na hiyo matiti ni ya nini? Kwani ulikuwa unataka kupeleka matiti butchery yao?
Ati we ni daughter wangu.
Watu wanaulizanga matiti za watu nini?
Watu ni wajinga. Ati my daughter.
Unataka kunyonya au?
Eh, nimezeeka kama kuma ya mamako.
Wow. Okay.
Eh,
People be smart lakini let's be smart.
eh.
Tukue watu tunafikiria.
Guys, mnapenda uchokozi na si poa.
Nzuri tunanyesha wote. Sasa shida ni unataka kukunywa hiyo damu au? Tukupee. Kwanza sasa hii inanyesha by the way. Nilikuwa naumwa na cramps mchana, nikupee ukunywe au?
Ni uchokozi, muache.
Acheni tu uchokozi, be smart, be intellectual people, stop like kutumia idle time. Idle time yako ufanyie kitu ya maana, hata jinyonge nayo, but si kuanza kukaa tu.
Mbele ya watoto, watoto wa gani? Uko na watoto?
Thank you. Mimi hata sijaikataa mimi ni msichana, si mimi ni msichana. Kwani hamjaona matiti? Si kwa harusi niliwawekea matiti nje. Hamkuona?
Guys, can you just let people be, surely?
Thank you. Hey. Kila mtu tu afanye vitu zake. Si mlisema pesa ishe, hiyo story ishe.
Kila mtu afanye
Thank you.
Go do your things.
mambo yake.
By the way, you said pesa zikirudi mtanyamaza, so shut up. Natafuta mtu. Tutaanza kufanya speed dating from tomorrow.
Ati up Mhesh. Who is Mhesh?
Who is that? Exactly, time mnani hate nyongeni. Endeni OnlyFans. Wekeni huko mtafute.
TikTok is full of dumb people and you are among them.
You guys do know there are so many ways of making money. Kuna OnlyFans, dance kwa mall,
You are among them, oh, because you are inside here.
Wacha hata niwaambie vitu za ku make money badala wana hate hapa bure ama wanaenda
OnlyFans, dance kwa mall, hata kwenda Saudi,
Unamtaka? Thank you, Yusa.
unaweza enda Saudi ufanye kazi Saudi, okay? Unaweza ingia OnlyFans, okay?
Yusa 88, thank you.
Unaweza ingia TikTok daily tap tap, okay?
Dr. Nyako, thank you.
That is okay. Unaweza chukua tu kama malaya kadogo kwa nyumba, bado utapata pesa. Mwache kutusumbua.
Thank you guys for the love. I love you back.
Na unaweza uza kidney pia, na unaweza uza mayai. Hadi mayai unauza by the way. Tushawaambia.
Nilisikia uliuza kidney. Aliuza kinembe.
Hata mimi nilisikia, hata mimi nilisikia niliuza kidney, niko like hey,
Tuka walai, nikashangaa kwa mtu aliuza
Kenyans, you mind people's business too much, eh?
yenyewe ati niliuza kidney, yenyewe niliuza kidney guys.
Mama Peri nakuona.
Nimebakisha kidney moja. Ah, mwenye anataka connection
Kwani hutaki kuongea
so
utanipigia tu.
wewe?
anyway, so yeah, ameuza so sini yake.
Hello?
Sini yako bwana.
You don't want to be famous? Nasikia we ni mtoto yangu.
OnlyFans ni gani? Si nilisikia mkiambiwa kuna mtu ako OnlyFans. Mwende muulize mwenye.
Nyako, yes, sema. Semeni.
Lover girl connection. Connection ya nini?
Kila mtu anunue dildo yake aituhusu.
Kuuza nini?
Ningewaonyesha lakini nitafungiwa TikTok. Tena ile inafanya drrrr.
Haezi funga.
Eh?
Azeli uko na dildo.
Mi hata siwezi mind nikichukua zote zote.
Uko nayo.
Ati Nyako aka kama maskini wa mwisho. Wacha nikushike na mavuzi. Block, confirm. Ati alafu inanionyesha ati follow back. Mimi maskini wa mwisho na unanifollow.
Nakwambia ni fans in denial. Watu ni fans in denial tu.
Hiyo ni fun. Mimi na Mrija forever. Sawa, Mrija kula tu bro.
Usilie tena.
Nawapenda, tunakupenda pia. Kupenda Mrija si mbaya by the way.
Hazel, uko na body type poa. That's my baby cousin.
Hazel, simama nione luku. Usisimame, wanakudanganya.
Kuna? Siwezi simama Nyako. Nyako ndio si mnamwita nyanya mzee, ameishi TikTok anajua. Anajua tactics zenu nyinyi, mnanidanganya. Ndio mwanze kuitumia against me.
Nyako uko niko saidia Desiree forever. Whether it is raining, I will be there. Sawa, thank you. Na Mungu akinijalia hata mimi nitawa gift. Msinione mimi nilisotanga nitasota forever. Na kusota ni kawaida ya maisha. Msitulete.
Kusota ni kawaida, watu husota. Like, kwani wewe ni nani ndio sisote?
Matako nyako ya mamako.
Lakini guys, now let me ask you, shida ni nini? Mbona mko na hasira?
Si ndio nashindwa.
Shida ni nini? Hebu tuambiane, ni shida ni nini sasa? Tuongee kama watu wakubwa sasa.
Hebu waulize.
Sasa tumeacha hasira. Sasa wacha tuongee kama watu wakubwa.
It's all business.
Sasa niko na 50 years. Tuongee sasa.
I love the way nani amesimama kidete.
Nani?
Desiree. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Unajua akakuwa kameongea kabisa, nilimwamsha hadi ilibidi nimwamshe, nilikuwa like just come and address this.
Huyu mzee si adili na wenzake. Na we unafanya nini hapa mali mzee yuko?
Mwari ni wa 2005.
Block, confirm.
Wewe 2005 really?
And utafute watu wa young kama wewe uwakomentie takataka.
Baby Kango. Atu Where is your wife? She's sleeping. This is my wife.
E, ako broke. Kila mtu atafute broki broki wake.
Ako broke lakini mnamfuata kama mainzi.
Eh, she's broke, so what?
Si mumuwache. Mumuwache. She's my broke wife.
Ati mimi ati nafuata gift.
Sasa we are broke. Tena tutatoa wapi gift za Nyako?
Tena natafuta gift.
Sasa si mukwe na msimamo. Tutatoa wapi gifts? Ni gift Nyako and I'm broke.
Nyako Robin ni shoga pia. Huwa unamfira ama ye ukufira? Na kama Robin ni shoga inakuhusu nini? Amekukopa mkundu.
Na wewe si mamake.
Amekukopa mkundu.
Broke is normal. Na acheni kutafuta watu broke. Go to your rich people.
Wololo.
Go to your rich people, okay?
You are taking Panadol for somebody's headache. See your life. Robin is a Swedish citizen. Sawa? Ng'ang'ana na hali yako hapo kwa vumbi. Cheers.
Lakini unajua sometimes wanashangaa guys, ni nini?
Hata Robin akuwe shoga, lakini hata shida inakuanga gani by the way?
Nani aliwakosea? Mbona mnakuanga na hasira hivi?
Tunakuanga funny, toxic. Watu wako too toxic.
Okay, right now nimeamua kuwapatia chance.
Nyako, so nasema kufa kwa vumbi. Wachana na Europeans. Robin is a European. Thank you.
Thank you. Eish.
Holding a permanent Swedish passport.
Unadhani kuwa European ni rahisi?
Thank you. Kila mtu ang'ang'ane na hali yake.
Tulikukosea. Haya, sawa, wacha tuelezane. Nyako, wacha tujifanye sisi. Oh, Hazel, wacha tujifanye. Comment section wanakuwaga na hasira. Wacha tuwaulize nini tuliwafanyia sasa. Okay guys, sawa.
Na shida inakuanga gani?
Kujeni juu sasa mtuambie hasira ni za nini. Ama tuambie ni sasa nyinyi ndio mko na nguvu. Haya. Number one.
Ati Nyako unapenda kuingilia vitu hazikuhusu. Mimi I was here before hizi makesi zenu. Sawa? I've always been here.
Watu na hasira, haters ni wengi.
Thank you.
Kwa nini kuna chuki sasa? Wacha tuelezane. Tumalize. Mnabeba chuki hadi mnakauka. Lips zina crack crack. Amuoni sura hazipendezi na hasira.
Kindly avoid Nyako. Kwa sababu gani?
Why? I don't want to avoid her. I want her here.
Nyako betrayed her best friend. Which best friend be that?
Ah, lakini nimekuja kupata vigonganishi ni hawa comment section.
Best friend yangu mgani? Best friend yangu si ndio huyu ako kwa simu. Hebu salimia hawa watu.
Kiwale kwani
Hebu say hi.
Lakini Nyako is a comedian.
Hai.
Nyako akiretire akuwe comedian.
Tuongee vizuri we nawe.
Sasa umesema mzungu ni broke.
Watafikiri tunanyonga.
Tena ningekuwa na chapa. Huyu mzungu mimi ndio namsponsor by the way na hizi gifts zenu.
Unaogopa?
Na OnlyFans na kuuza
Nikome.
Guys, best friend yangu mgani?
kidney. Kidney niliuza. Ndio namjengea nayo.
Ati Nyako the betrayer. Best friend yangu mgani yawa?
Uko na my best friends.
Sinaga. I only have one friend. Nina.
Huku mzungu amejitokeza.
Hebu Nina wasalimie.
Eh, hatuna pesa, mimi ndio namtafutianga.
We Nina, salimia wajinga.
Sijali na sija complain.
Aki
Unacheka tu.
Wewe unataka wanitusi, hebu nikome.
Nyako.
Aya basi. Ndio huyo.
Oh.
Kila mtu wa mind biashara yake. Ati best friend alibetray best. Nilimbetray kwa lipi? Niko menopause na niko na nyege. Nilete babako basi anitombe guo.
Yo.
Well done, Nyako. Hey, the trophy for tonight actually itaenda kwako.
Yo. Yo.
Wow.
Mwambie kuna dildo kwa nyumba.
Wow.
Niko na deal, si ndio naambia naweza waonyesha, ni vile TikTok watanifungia.
Baba ya mtu hadi ataletwa.
Nyako unaingia ndani next week.
Usijali, ama sijui nianze kuwauzia dildo.
Wewe unataka kwa
Hazel, unaona aje tuanze kuwauzia dildo, rose.
Oh my God.
sex toy.
Guys, mnaweza nunua hizo vitu
Wata afford.
zile za remote.
Ni chakula watakula ama ni dildo watabuy? They can afford. We wacha zako.
Ai, ai, ai. By the way, naweza wauzia na nitawauzia bei nzuri sana.
Uzia tu Nyako. Me, I live in the land of original
Mattress.
Yeah, by the jamani kwa tu original peke yake.
dildo. Ni tena ninunue matakataka za Kenya. Mko na akili kweli?
Wewe unataka kuniharibia biashara sasa.
Zako zinakuwa China.
Wala tena unachoma, tena umeanza kugeuka bana.
Hizo
Hizo ni kama
Biashara
zinalipuka ndani ya mkundu we.
hiyo business ni kama itakuwa poa.
Ah, ah.
Nyako atakuwa anatuwekea shipping ni sawa.
Hizo za BDSM, unaona hizo vitu za ma BDSM, hizo vitu kuna mtu kweli anauza huku vizuri vizuri.
Nyako atakuwa hakuna tunaweza si Nyako atakuwa anatushipia. Tunaweza kuamua kuwa business
Aki niko tempted kuwaonyesha
Na utakuwa
partners.
yangu.
unatuchipia tuanze kuuza.
Niwaonyeshe?
Eh.
Si nitafungiwa?
There. Ah, nani?
Hapana, unaishika shika shika chini peke yake.
Eka AI.
Hii ingine unaweza fanya hivi.
Ah.
Hey, Pari.
Wewe unanidanganya.
Remember you have some experience with these things. Lakini by the way, najua ukitaka
Nitafungiwa account.
Kweli utafungiwa account.
Nyako anaweza kuwa anatuwekea
Ationyesha account yenu.
Haya, shika juu na hapa uache katikati, fanya fanya hivi.
Pengine nikuje na sudo we.
Unaweza shika hivi, unafunga mdo, uko na nini ni nini unataka kutuonyesha kwanza?
Unajua alafu akupua.
We unataka kupatia analyzer kitu ya kuongelelea kesho. Koma.
Usifungiwe, analyzer ni nani?
Alafu wataniparade TikTok kama nini? Kata eh.
Kwani kutumia hizo vitu ni mbaya, si ni vizuri?
Ah, ah.
Hiyo inafanya hata mtu asicheat.
I don't want to trend for the wrong reasons.
That is not a wrong reason. That is healthy.
We Emma, koma. Aki siku hizi naogopa mpaka kuongea mambo yangu TikTok.
Nairobi.
Nani?
Hata picha bwana sina
Lava girl,
Yes, hiyo ni
reduce kuongelelea mambo yako kwa hii TikTok. Watu sio wazuri.
Thank you.
mi hata nimeacha hao watu hata siwa nyi guys.
Mureduce kusema mambo yenu kwa hii TikTok.
Mbona inafanya hivi?
Lava girl na broki broki.
By the na Nyako bado
Ni bibi wangu. Achana na broki broki. My baby is sleeping.
Yaani Kenya mtu hafai kukua broke na Kenya mtu hafai kuzeeka. Watu wanaenda kudemonstrate juu ya unga ya 1 euro kwa street.
Imagine.
Hey, you guys are not serious. Kasongo eh.
Utajuaje? Eh. Aza ujuzi alikuwa ready kufind. Hapana, tuliacha hiyo story.
Ai, mimi ni drama queen. Mimi unajua mtu drama husema mambo.
Ati Lava Girl judges wamesema wewe si mchache. Nimefanya nini jamani? I was defending my wife, my wife, my wife.
You give too much information to your haters. Yeah, use I have stopped it. I have stopped it. I don't talk anymore about myself.
Are these sisters?
I don't do that.
Yes. Hazel is so chilled. Yes, she is. Leo umekuwa na tabia nzuri ama leo ni furaha?
Consuming substance. Nani amekunywa pombe?
Nani amekunywa pombe? Watu mnaongeanga nini huku by the way?
TikTok huanga bias.
Nani amekunywa pombe?
Wewe hiyo glass, hawatakangi glass.
Tutakuwa tunakunywa na vikombe zile za uji.
Itatoka after 15 minutes.
Lava girl. My baby is sleeping. Is sleeping. Wacha alale na kuna mtafutie saa hii nikimaliza hapa niende OnlyFans ni tap tap tu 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 nimlipie rent.
Ebu wacha nisome hii. Nyako, hujawahi jua nani alikuwa anajiita Love and Light wakati alijulikana na watu akachange jina. Okay, alikuwa ni nani? Can you tell me who was that Love and Light?
Si Love and Light ni nani days ama?
I think nimeona Love and Light pahali pia.
Ni nani bado?
Love and Light ni nani? Alikuwa ni nani? Can you tell me?
Mimi I don't know, namuonanga Love and
Sikuwahi jua ni nani by the way. Alichange jina?
Love and Light ilikuwa Desiree.
Really?
Si ni Love and Light ama? Si ni jina tu ama?
Wewe
Love and Light alikuwa na nini anani gift.
Kwani shida iko wapi hata akikugift? So tufanye nini? Wanataka to do? Mbona kwanza
Ilikuwa ni Desire ya ukweli. Mimi sijaijua ni nani.
hebu achana na propaganda yenye mmekuja hapa na masudo zenu, tokeni hapa. Hiyo Love and Light simjui, ambaye ni gift mara moja ama mara mbili.
I don't see her anymore anyway. Huyo Love and Light. Simuoni tena siku hizi. Alipotea.
Kwani who is that?
Aliwahi ni gift but aliwahi ni gift wakati unaona the first time ulikujanga kwa live yangu, I think alikuja na wewe.
Mm. Ah?
The first time ulikujanga kwa live yangu, hiyo ndio alinigiftingi na akakujanga akanigift siku ingine, hivyo sijamuona tena. Like wewe ndio ulikuja naye, alitoka side yako.
What? Mi simjui.
Mbona ameuliza?
Simjui. Mm-mm.
Alikuwa your gifter. Cause that aliniambia gift aliniambianga from your house
Mm-mm. Mm-mm. Love and Light kuna siku alikasirika akani gift. Akaniosha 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 akaniosha. But sijaijua ni nani.
You can imagine. Sidhani kama ni wewe because I know that one. Ah.
Ako. Okay.
Bora you have a restriction na yeye itatoka hiyo tu ni ya glass.
Itatoka in the next 15 minutes. Mi najua Love and Light alikuwanga na kesha na mimi those days I used to cry.
Imagine.
Unajua Lava Girl, mi nilikuwa nalilia mapenzi
Nani alikuja?
the whole night silali. We
Sasa tunatuletea Love and Light.
Alafu alikurudia.
Moja
nimeheal, si niliachwa.
moja tu. Wa pole wallahi.
Eh, pole
Aliniacha, tuliachana.
pole pole.
Ah, mlikuwa na yeye? Oh my God. Love and Light.
Mm? Ati
Love and Light ama mtu wa Love.
Ni Love and Light mtu mwingine.
hapana, nilikuanga katika mapenzi na mtu mwingine.
Yaani ulimpenda hadi ukaingia live kulia.
Eh, tena mwanamke.
No, it can happen. It can happen.
So usha heartbreakiwa na mwanamke.
Eh, na kuna heartbreak mbaya kama ya mwanamke.
Ai. Huh?
We.
Third ama fem.
Thank you.
Ha?
Third ama fem.
Fem.
Unapenda mafems?
We?
Mm.
Eh,
Hamkuwahi sikia? Guy, it was bad.
Zii.
What?
Eh,
Nilikuwa nalia kwa live we.
You did for how long?
Mi, si ndio nina heal. I'm coming back on my feet now.
Oh shit.
Vile Kinesh ilitrend ama kinembe ya mamako.
ya msichana ni mbaya.
Kinembe ya mamako ilitrend. We hata uko na kinembe unaandika hapa Kinesh.
Kinembe kutrend ni mbaya. Si ni venye yenu hazija trend. Zenu ziko ni venye hazija trend.
Mi kinembe yangu iko famous hata kushinda hiyo sura yako takataka hii.
Eti Kinembe iko famous kushinda sura.
Na ni ukweli by the way, ukiangalia tena unaangalia tena ni ukweli. Hiyo kitu ilikuwa na hapo ni ukweli.
Yaani ukweli. Hey, hiyo ni kali.
Unajua ana attack but ana attack na ukweli. Ukisikia matusi zake ana attack but iko na facts ndani yake.
Hiyo ni kali.
Nime notice.
Ati lawe.
Utaiona ni matusi mbaya lakini ukiangalia na positive way, aya nakwambia ukweli. Ndio unajifikiria mara mbili.
Oh my goodness.
You did for how long yako?
Eh.
You did for how long?
Na huyo nani?
Huyo mwenye alikuwa break.
Astaki kusema, watajua ni nani. Nikisema the amount of time tulidate watajua ni nani.
Ay, lakini pole.
Unajua watu wananifuata sana hawa. Siwezi sema.
Hadi wanajua unakula nini, hadi mtu anajua unakula nini. Najua ni mbaya by the way. Watu
Nikisema watajua ni nani. Sitaki kusema.
Naitwa nitakula baadaye. Niweke tu hapo, nitakula baadaye. Funika tu.
The amount of time sitasema, lakini hey, mapenzi ya mwanamke ni mbaya wewe.
Eh, nakwambia mimi my first.
It's worse than even ya mwanamume.
nakwambia ndio Nyako, mimi nakwambia ndio heartbreakiwa hadi nikafikiria ama tu nikuwe fame niolewe.
Hebu tuambie story yako kwanza hapo.
Eh?
Si nakwambia, mimi nimeheartbreakiwa nikajiuliza ama tu nikuwe fame niolewe. Ai, lakini nikafikiria hiyo
Huyu ni nani anaandika majina hapa? Who be this? Huyu ni nani anaandika majina hapa?
Achana na wao, wacha Hazel atuambie heartbreak yake.
Mimi kama sijataja jina ya mtu, wewe
Tuambie,
asilete hapa.
andika tu mpaka ufe, bora mi sijataja jina ya mtu.
wewe tuambie heartbreak yako, achana na hao ni vigonganishi. Tuambie heartbreak yako nisikie.
Tuambie mimi nilipigwanga heartbreak ingine kali. Sasa tuko podcast guys. Hizi ndio podcast zetu zitakuwa hivi. Mimi nilipigwa heartbreak ingine kali sana. Baada mapenzi ya mwanamke venye alikuwa amesema, naweza kufanya ujiue.
Ni mbaya wewe,
Eh, nakwambia hata
Mbaya walai.
mbaya sana,
Mimi
mimi like my first first first
hata afadhali ya mwanaume.
ya mwanaume sijui, lakini mapenzi yenye nilikuwa nayo ya mwanamke ya kwanza ilinifanya hadi ni karibu nikuwe chokora.
by the way that's utaelewa. Hata ukiangalia scenario sitaelewa.
Hey, mapenzi ya mwanamke hapana guys.
Siwezi kataa, ni ukweli, it can happen. It can happen.
Bakini hapo na wanaume wenu we,
Hey, hey, hey.
Yeah. Hiyo msichana sasa hivi
Hata inashia sometimes unashinda kuisema because oh my God. Nyako, lakini I'm so glad you are coming up around. Ni poa because hiyo kitu mimi nakuelewa. Kama mtu hajaipitia haizielewa.
ni mbaya.
Mtu ataona
Unajua love ya mwanamke ni intensive kushinda ya mwanaume.
mwanamke anakuunderstand.
mwanamke
Juu ni mwanamke mwenzako so na hata sitaki kuongelea, nimeanza tu ku emotional tena. Say I thought I had healed.
mi hadi naweza lia sahii. Mimi do you know hadi sijaieleza mtu vizuri kabisa heartbreak yangu ya kwanza vizuri venye ilinitendea. Cause naweza anza kulia.
Hiyo uliacha utaitoa kwa podcast. So unajua because unatoa kwa podcast, watu wanakuwa too curious, alafu unazitoa in episodes. Una get at least gist, sasa watu watakuwa curious na nini zako.
Yeah, hata
Ingia kwa game.
and I was very young those days, nilikuwa katoto.
Haya. Anyway, I think kila mtu.
Unafanya? What are you doing?
Nani?
Wewe ati?
Sinawasikiza tu.
Aso, okay.
Hakunanga age ya heartbreak na kila mtu. Mbona mnakuanga ni kama mtu akikuwa older than you ni kama ni crime? Kwani hamtazeeka? Mbona mnakuanga hivyo?
Actually I love older. I love older. Ni poa, but you better go for mtu kama mimi naweza endelea
Mimi all my life, since I started dating, I've always dated older women.
Same, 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 same.
Always.
Younger ni one na hiyo ndio iliniramba vibaya sana.
Hey, unajua mimi saizi nikiendea age ya Nyako, imagine tuko compatible.
Yeah, age shaming is so weird, ni kama mtazeeka.
Very compatible. Yeye ameshapitia life na mimi sasa labda ndio niko una get.
We Hazel, unaishi wapi?
Mbona
Where do you live?
Nyako, hizo mambo tutaongea inbox.
Do you live in Europe or in Kenya?
I work in Europe but right now I'm in a vacation but still si rudi huko sasa. Kuna penenda. That's why nakwambia vitu zingine tutaongea inbox.
Ah, okay.
Ama through podcast tutaziongea tu. But tutakutembelea Nyako. Si unakaa bali na umesema unakaa wapi?
Nyako yuko Kenya.
Yako Germany. Eh. Kwani huwezi enda, huwezi ama uende visit Germany?
Mtaenda, tulikuwa tunataka by the way kwenda Germany.
Pia watu pesa sana. Eh.
You never know, maybe next tutakuja huko.
Imagine mwende alafu mmekata video na Nyako. Ama yeye akikuja Kenya kitu kaa hiyo. Anyway, Nyako uko aje? Uko poa?
Mi niko salama, hata niko kwa bed.
Kila mtu atazeeka.
Niliona breakfast yako hadi nikaitamani.
I'm in my bed.
Nyako leo ametengeneza mkate. Unajua nilikuwa na scroll, nikaona live yake. Alikuwa na make mkate hizo hizo sana sana za watu kunona.
Anapikanga, namuonanga nampatanga akipika.
Na cheese hapo na nyanya.
But hata hawezi kukuona hiyo time.
Eh, Nyako, you're living healthy bana. Congrats.
Eh, mkate fresh inatoa moshi.
Niliona na chai kwa glasi yake alafu anakunywa chai akiambia wase yako, lakini ni bamba.
But umeona watoto wake, ako na watoto wa cute.
Anakunywa chai akiambia sasa guys, karibuni chai. Anaomba chai sasa. Hebu niambie. Ati alikuwa anasema nini? Unajua it's uelewi hiyo kitu.
Thank you, Joanne.
Unakunywa chai from the audience.
Lava Girl ako cute tena sana.
Asante.
Sasa uwivu ndio muache tafadhali. Thank you.
Umeona watoto wake Hazel?
Nimeona I think boy, sijaona wote. Na ni watu wa brilliant the way they talk. Ameelewa watoto wake poa.
Ako tu na boy ni wa cute. Mimi nilikuwa naongelea sura.
Nywele akuna nywele kali kali hivi, si ndio? Yeah, niliona.
Ako katoto ni ka like ni Mgerman
Nani? Ka last born?
Ka last born na first born si ni wawili.
No, there are three. Kuna dem hafai kukuja kwa kamera.
Me I know two. Mi najua maboys.
Dem watu wa Facebook wamempeleka mbio na bullying mpaka gava imekataa sikuje kwa kamera.
Hey, lakini watu na kubully watu. Hey.
People can bully, eh?
Hey, people can bully. Mi nimeona wamejaribu lakini mimi hawaniingii.
Lazima self awareness na environment ukuwe aware. Hiyo kitu hata mtu akikubully kwako inakuanga kama ai, what the hell, hivyo tu. Ukikuwa na hiyo nini, oh, lava girl,
But unajua kuna mtu anaweza kubully hadi unaona tu hii ni wivu uko like
mbona tuja notice hii?
oh by the way
Unapatishia. Wow, nice. Tunavanga unajua nguo zinafanana fanana.
we are meant
Twins.
bila kujua.
Kwa nini mmeleta story ya Love and Light hapa? Can you guys enlighten me please? Because it is very strange, you know?
Actually hata mimi nimeweka hiyo kitu kwa the back of my mind.
When mtu niko hapa na mnaleta story ya gifter.
Mi sijui mwenye alileta hiyo story
Gifter mwenyewe ako anonymous. That is very strange.
by the way. Ama labda kuna pale ameongelelea
Mimi I don't follow my gifters. Huyu ni nani? Mi ukiniletea money gun nachukua naenda zangu.
na Sudo.
Like how does it concern you? Ameku appreciate una
Yeah, that is very strange.
Ama huyu utapata huyo ndio Love and Light maybe amekuja akitaka I don't know.
Very strange. Me I don't go looking huyu gifter ni nani, hainihusu.
But that mimi huwa siendangi kuangalia. Labda I just give a follow back and I'm done. I don't go stalking.
I don't even go to my gifters inboxes. I don't do that.
Wow.
Yeah, it's supposed to be like that. Why would you go to their inbox? So unamalizana na yeye hapo unamwambia thank you hapa hapa.
Na ni hivyo. The only gifter nilikuwa naye close ni nani? Ni Rozo. Na tukakuja tukakosana vibaya sana.
Mzee Ruth alienda wapi?
Sinasikia alisota.
Hiyo siku kwani hakupatanga live yangu? Unajua hiyo siku venye nilikuwa nakaa live.
He, na huyu jamaa si amegift watu.
Kwani hakupata live yangu hizo wakati?
Na huyo jamaa si alikuwa na pesa.
Eh, nilikuwa tunaona kijitu watu.
We
Mi hakuwa ipata live yangu, si vizuri.
we, yani sisi ndio tumekula hizo pesa nani Lava Girl. I am one of the beneficiaries.
Huyu Rosa aliendanga wapi?
Yeye ndiye alikugifting hizo sijui Lion 200.
Rosa aliendanga wapi?
Sio yeye. Hizo lion ziligiftiwa. Yani yeye ndiye aligift more, but everybody gifted me all over the world.
Wewe unajua kuna siku Nyako amepata 200 lions.
Nani?
Huyu hapa.
Nyako ama hey,
Nyako huyu. Hata sidhani kama kuna mtu ambaye giftiwa kama yeye hivyo.
Yeah, it was crazy.
200 lions.
It was crazy.
Tulibambika.
Mtu mmoja alikuja kama different people.
Hey,
Watu tofauti.
mi nilikuwa nadhani ni mtu mmoja, kumbe ni
Na unajua ilianza kama mchezo tu.
Sililani for real. Watu wakaanza kucompete.
ulikuwa na match, like official match?
Ne, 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 ne. Haikuwa match. Ilikuwa birthday yangu tu, nimesimama tu hivi kwa kamera.
Wow. Hiyo ni ile siku unasemanga hey,
I think mi naonanga ilikuwa ni miujiza guys.
ilikuwa yeah, it's a miracle. Utapata hiyo time ulikuwa una go through something, mtu hawezi jua na ilikuwa kolea mahali.
Na ikakuja tu. By the way, some things zina happen tu. The universe tu ina connect na wewe, iko like you need this today and
Ilikuwa tu miujiza. It was a one, yani ili happen tu hivyo once.
One time one time shine out. Wow.
Hata hiyo one time, kwani unadhani kila mtu atapata hiyo one time? That is something else.
Si kila mtu one time, yani hiyo unajua ukisema one time shine out, hiyo ni kuja
No, you are not taking Shlaf tablet. Just go and sleep.
200 gwari imagine 200 lions. Unapendwa.
Mimi miujiza zitazidi kunifuata guys, whether you like
Miujiza.
Amen.
it or not.
Itakufuata, imagine. If you believe in that na umesema that with your tongues, itakufuata.
Itanifuata. I still believe kuna kitu nzuri bado itanifanyikia mimi.
Na itakufanyikia.
Something very good.
Eh, bedha huwa mtu ana feel
Same to me, naamkanga asubuhi mapema, I know.
mtu feel.
Whatever I want in this life, I will have it.
Yeah.
Inaweza kosa kuwa leo, kesho, but I will eventually have it.
Yeah.
Alafu kuna time tu unafilingi kuna kitu poa itakuhapenea. Na venye unajua you cast.
Kuna mtu hapa anasema leo Hezo unalala na tai sababu uko na furaha.
Una cast. Ribo ribo wameniambia hivyo by that
Ah.
Lakini ni sawa tu. Hata nikiamua kulala nayo
Mimi yaki kwanza like mi by the time naanza eti kuvaa official no, it take like sijui. Sijui mi napenda tu kukaa tu free.
na unaweza si lazima
But napenda hiyo swag, unakaa vizuri. Siku yenye Mungu ataniguza nivae hivyo. Naonanga ni kama ninaenda kwa ofisi, I don't know. Kumbe Desire kwa OnlyFans. Ooh, ish.
si ni poa.
Is my baby there?
Si at least anatengeneza pesa hard work.
Tikuma ni yake, kila mtu apambane na hali yake.
Is my sexy baby there? Is my sexy baby there? Hebu nipatie username. Ubaya mnasema na mnipatie username. I need the username, bro. Hebu let me go and see my sexy baby. Ndio venye nimekamis. Hebu nipatie hiyo username.
Sasa mimi na feel
My sharp woman.
she's very sharp by the way.
Very. Analala sahi. She's having her beauty sleep. Look at her. Hiyo OnlyFans nipewe connection. Ubaya wasemi wanaongea tu wakidisappear. Sasa hiyo ndio shida yao.
Wakenya na kumind kuma za watu. Hey.
Mi nakuambia hata nikimpata OnlyFans nitamsupport. Kwanza tutafanya hiyo OnlyFans together.
Wanapenda hizo,
Tupate pesa mingi. Yes.
wanapenda hizo.
Haya, enda mkasirike. Hata mimi niko hiyo OnlyFans.
Kuonyesha hiyo ni yako,
Kuonyesha nini?
hiyo dildo.
Siwezi.
Huyu anataka tuone dildo.
It is so personal because you use it and then utaipata wana analyze, unajua.
Siwezi, I can't. Mi si mjinga.
Story.
Yes, big girl. Sharp girl. Our sharp girl is sleeping. Anafikiria next move.
Hiyo.
That is so random.
Watu ni matajiri na wanaomba kama viwete. Tap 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 tap. Roses, roses, roses.
Asubuhi, mchana, asubuhi.
Tap tap tap. Watu tajiri lakini wanaomba kama viwete.
Alafu anakuja hapa kuita wengine broke.
Wololo ya ye mai atieno.
Kina nani
Kuna vitu zinajifanya ziko na pesa hapa ni paupers, maskini za mwisho, matakataka.
Ah, hapa ni sharp girls only. Yes, Bona waambie hapa ni sharp minds, sharp girls.
Kai mbaya sana.
Exactly, Scorpio, si ndio? He who laughs last.
Mimi ni ombaomba, but I don't hide in wolves clothes. Nikisema I have this, I have this, I have this, na ninachemsha mkundu the whole night nikiomba nini ma flowers.
Never mind.
I don't do that shit. Mimi sina, and I live a 5-star lifestyle on the camera. Bring it on, mother huaka. Wajinga nyinyi.
Haya, twende nalo, twende nalo.
Mko na pesa na mna lolote.
Akitakuwa mdaku. TikTok inaweza fanya mtu akuwe mdaku, guys.
They have
This is not me.
By the way, it's true, ni kweli.
nothing and they are shouting.
TikTok inaweza kufanya ukuwe mdaku from nowhere. Ah.
I know, right?
Mi naishi maisha 5 star na mimi ni maskini. How about that? Tena on the camera.
Yaani vitu zingine unasema vitu zingine unanini.
Si ati ninajificha. On the camera. Ha.
Guys, by the way, whoever gifted my baby akiwa hiyo side ingine kwa High Court, thank you so much.
Mi singe gift. Nilikuwa na imagine 30% yangu nasema no way.
Naelewa.
Hata sikujua hiyo kitu baba, hata mimi singe gift. Sikuwa najua hivyo.
No, it's okay.
Mko obsessed na mimi, mkiniita maskini, maskini, na nikifungua tu kamera hivi mnakuja kuchungulia maisha yangu. Wajinga nyinyi.
Wanafuatana kama twins.
You wish you were the one. Ha.
Yeah, and whoever who was there, thank you so much. Thank you so much. Hata kukutap, hata kukuwa positive kwa comment section.
Everything about Nyako is fabulous.
I really appreciate you.
Take it to the bank and keep it there. Hi gift. Niliisha na unani address. Si uende uka address mamako.
Mtu alita hata aonekanangi.
Niliisha na unani address. Are you listening to yourself?
Ah, mtu anauliza kama unaweza peleka mtu Germany.
Nikianza na wapi? Watoto wangu ndio wako na citizenship. Mi sina citizenship. Mi nataka kurudi kwetu.
Hauna citizenship bado?
Huwezi peleka mtu Germany.
Siwezi. Hata nikipewa uwezo siwezi. Nyanyangu mgani alibakingi Kenya nafaa kumpandisha ndege. Nikome.
Ah, guys, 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 guys. At least leo mumekuwa wazuri, mumekuwa na akili.
Unachapanga watu unavyojakuwa amechapa tu watu reality. Unachapanga watu reality wakienda kama unawa dismiss. Bedha her tactics ni poa sana. I think ndio zimemsaidia hata watu hawamget.
Mimi nimevaa bulletproof ya bullying.
Umeget?
I'm the most bullied person on Kenyan TikTok.
Bedha she's the most. Bedha tukiangalia
Lover girl is who she thinks she is. Becca, write that in capital letters. Niliwaambia mimi mkinichokoza nikirespond mtalia, mtakuwa mnazurura kila platform. Oh, oh, oh.
Lava sikiza.
Kilia.
Tunasumiwa na wadosi.
Dosi wanatusu.
Wadosi wanazo maskini.
Hata wajatulia.
Hai maskini. Hai
Haki nyinyi ni wabaya walai.
Sisi ni maskini but we matter.
wadosi. Kunya mtu chaki. Ah, thank you Hazel. Ona kuna mtu hapa anaitwa Trophy Hazel anasema I love your maturity, love girl. Watu wanaitwa Hazel, yani they have a special place in my heart.
Niambie tu direct kuzo. It's okay.
You have a special place in my heart, my baby cousin.
Thank you, big cousin. Lakini unajua kuna mtu alisema mimi ni mkubwa wako, sawa ni mdogo wangu.
It doesn't matter. Wezi unajua mimi ni mkubwa wako.
Leo niko happy by the way, na feel kama ni karma anafanya kazi yake. Sijui mbona niko happy hivyo.
Na karma bado atawatembelea, ndiye ameanza kazi.
Thank you, Lucky.
Na mnakaa poa. Thank you, Ray. Thank you. Guys, make sure you follow.
Lakini kuna relationship zingine kwa hii TikTok zinakaa tu kukuwa forced.
Ni kweli.
Kama gani?
Hata they are not even authentic. Jesus.
Kama gani?
Ah, ndio kujijazie mwenyewe. Kuna wengine wanakaa tu villagers.
Baya nikiwaambia mtasema niko na wivu, acha tu ninyamaze.
Unaangalia tu hivi hata unasema you don't need even like to address the issue. Hauna hiyo nguvu.
Haziendani, yani imekataa.
Na kuambia imekataa, lakini lazima minyororo ishikanishwe ndio isimame.
Wololo yaye. Na mimi sijataja mtu, nipate mtu amenitaja.
Alafu utaona kuna watu wataanza kukua Cinderella. Ndio hiyo anasema utaona kuna watu wataanza kuwa Cinderella hapa. Wataanza kujishukushuku.
Kwanza nilipatana na Bartholomew mwingine ananitajataja na mdomo inanuka.
Ati Bartolomeo.
Na kama
Hadi kitu inanisumbua.
Hey, ati Nyako ujui another account ya ex wako na venye alikustalk.
Washani troll, it's okay, Carol.
No, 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 sijui. I don't know.
Washani troll, waendelee kunitroll.
Let me, I'm receiving a call.
Okay.
I'm coming back.
Okay. Carol, washani troll, mi sina shida. Mi by the way, vitu zingine ukinitroll nao kama my body, sura, umefail. Kwanza kuniita broke, that's nothing. Kuna wakati sikuwa na pesa by the way. Kuna wakati nilikuwa na struggle. Hadi naomba my mom 20 bob tu ninunue credit. Kuna wakati hadi nilikuwa nanunua SMS za 200 SMS for 10 bob, huh? So nimetoka mbali sahi. Ah, I'm good, I'm good, I'm good. Your wife is so real. She's so real. Nyako amesimama na mimi by the way from the first day. That is what you should know. Ajaanza jana. From the first day watu walianza kunibully. Na hakuna penye mimi na yeye tunaenda kugongana, so because I'm not competing with her, she's not competing with me, like there is nothing na kugongana na yeye, so I'm good. Na mimi hata sijakuanga na TikTok drama. The only drama nimekuwa nao ni ya wasichana. Na right now I'm married. Hakuna msichana mwingine nitakuwa na drama na wao. So I'm good. Hakuna drama mtanipata. Nimekuwa tu na drama ya wasichana, wasichana, wasichana.
yani nimenotice
I'm done.
watu wanapenda watu wakipigana. Najua ukianza bidhaa ukiingia watu uongee vibaya.
Drama nimekuwa tu nao ni hao wasichana na hii ikiisha watu wanyamanze kila mtu, there is no drama nitakuwa nayo hii TikTok.
Anyway, but still podcast zetu zitakuwa zinakam, lakini si za kunini.
Yeah, podcast nao zitakuja kwa wingi. Ni about us, about life, real talk. Maybe if you want to see me and my wife, tutakuwa kwa hiyo wakati tutakuwa pamoja, but for now it's like our podcast.
Me and my, it's a cousins combo.
Hata kama wife yake atakuwa pia na wanafanya zao, si tutakuwa na tunafanya, alafu tutakuwa pia na vitu.
Mambo tutafanya zote
Anyway, ni vitu mingi. As you go, by the way, think ideas zinaendanga zikikam, si ndio?
zikikam ya
Lakini cause nakupenda mtoto wetu.
ya ask. Hmm?
Nakupenda katoto kwetu.
Eh, nakupenda katoto ketu pia.
Vita.
Umejiingiza kwa hii maneno tu kijua watakutusi.
Kulipa hiyo pesa because wewe ndo uliomba hiyo pesa, wewe ukaenda kuomba rafiki yako, so rafiki yako hafai kwenda kuomba ule mama. Sasa hiyo yote walipiga nduru ya nini? Na jana Emma alikuwa anasema Kenya amebakisha ni hawachi vita mpaka Desiree alipe hiyo pesa. What was the problem? Na kama kweli angekuwa afadhali mara mia haingefika hapa. Yeye alisema kabisa cause mliamaliza yale maneno mkiwa pale, na yeye akasema yeye hamaliza maneno mpaka alipe hiyo pesa. Alipe kwa nini?
Okay, so let me mi naomba kidogo nimtetee Emma kidogo hapo because everybody was there and Emma alikuja, alikuwa pia na anger because yeah, what happened, hiyo back and forth, back and forth ya maneno. So alipokuja pale kila mtu alikuwa yuko na temper, okay, and wakatukana tukana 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 and then kila mtu akawa calm. So dakika ya mwisho kabisa Emma akaona kwamba hii back and forth, we better than this. Akasema, "You know what, mimi I'll mind my business. Mimi sio mtu wa kudisrespect mtu ambaye nishaikuwa naye na sipendi hizi mambo. I've been quiet for quite some time. So mi naona sasa hivi I'll mind my business and everybody should mind their own business." Akashuka. Kwa hiyo manake hiyo alikuwa ameshafunga hiyo chapter, then the door is closed kwa Emma. Sasa imerudisha hiyo ya pesa after the other side kukataa. The Lover Girl was quiet, but then there was other people there who were talking on behalf of Lover Girl. Na walikataa. Yes, wakasema haiwezekani, haiwezekani kwamba Emma ameongea sio na nini. Mimi nikawaelekeza nikamwambia kwa nini nasema tayari there's peace here. It's because Emma and the crew ndo walitaka wakutane kwa ground wapigane. Sasa kama wamesema it's fine, it's done, mi naona hakuna haja tena because Lover Girl wasn't the one who said it. So mi naona kwa sababu hawa waliotaka hiyo vita iendelee mpaka kwa ground wameshasema basi, then huku hakuna tena faida ya kuendelea. So sasa ndo pale nafikiri Emma akarudi tena and then wale walipokataa, because as I said they were drinking. Sasa mmoja alikuwa anakunywa, kwa hiyo muda huo unakuwa wazi kwa umakini, right? So basi ikaenda and then akarudi, ndo ikawa akaenda tena back and forth, ikaanza upya tena. And then hapo sasa ndio Emma akaenda kufungua live, ndo akaanza kudai hiyo pesa kwa sababu kaona mbona mi nimeshusha, nimeswallow ego yangu, then the fuck is going on? Like I swallowed my ego and I said I closed the door. So why is them don't want to close the door wakati it's come to a point? Kwa hiyo and then that's when the money issue ikatokea. But kama Emma alikuwa anataka kudai hiyo pesa, I think maneno alikuwa yashatokea, angeidai before. Yeah, lakini alikaa kimya tu, so manake ile ku close door tena kwa mara nyingine and then wengine ndugu zetu wakawa wako na anger bado wameishikilia, ndio hiyo ikatokea hiyo issue ya hela. But mi naona kasema ikilipo hiyo pesa.
Na shida kubwa ilikuwa ni nini? Waligombania nini mpaka ikafika mahali imefika?
From what I understood the other day is kuna hizi maneno maneno.
We ngoja kidogo, wewe nyinyi malaya, nyinyi comment section, nyinyi malaya, msijaribu. Oh my God, hey, we kumba mama zenyu. Hii ni platform ya Penina Kimeru Mwakio, sio ya mikundu zenyu vile mmezoea kuzurura zurura kwa maplatform za watu mkienda kwa control. Msijaribu kuniletea mikundu za mama zenyu zenye ambazo zimejaa usaa. Yani don't you ever try me motherfuckers. Do this. Scroll, utapata live ya mtu mwingine. Kumanyoko.
Kumanina, kumandenge, watoto wa malaya nyinyi. We, mkome mikundu za baba zenu zenye ambazo hazina kazi. Mbaro za wazee wenyu. We, koma kumama zenyu mbwa nyinyi. We, msiniletee blood malaya nyinyi, mikundu ya fisi. Mkikuja hapa kwangu mnakuja na ustaarabu, mnanisifu. Na kama huwezi kunisifu, you can go to the left. Motherfuckers, idiots. Na mmekuja hapa bila gift. Hata roses hamna, manyokonyoko nyinyi. Mnafikiria ni kama nyinyi mlishinda live mchana mzima. Sisi tumekuja jioni tunataka kujua nini kinaendelea. Eti usiongee, usifanye, anyenyenye, nyenyenye, nyenyenye. We kalieni hapa, umbwa nyinyi. Gasia. Mikundu za baba zenyu, motherfucker. Mikundu nyinyi, umbwa. We msijaribu kuniletea. God damn it. Mmeshinda mitandaoni hata mnanuka makojo. Mkuma zimejaa nongo. Hamjaoga. Hebu oneni vile mimi nakaa fresh. Malaya mnakuja kuniambia nini? Na mmeshinda mtandao kutoka asubuhi mpaka saa hizi. Wengine hata mjapikia watoto wenu, mmeenda kununulia chapati na surwa. Mnakuja kuniambia nini? Mwa, kalieni huku. Nitaingiza mikono sasa hivi. God damn it. We, usifikiri hizi ni platform zenye mmezoea kuzicontrol. Not my platform. Endelea baby, sorry for that. Sorry my guest of honor. Unajua Wakenya hata sijua wanatokaga wapi. Na suruali zao chafu, wameshinda kwa mtandao hata hawajaoga. Go and take shower at least. Na upande kitandani ulale. Ehe.
Comment section, naomba kokote ulipofunga macho yako tuombe. Usitype funga macho ni kuombee kokote ulipo, manake ni umekanyagwa na umekanyagiwa vibaya sana. Kuna mmoja nimemwona umemkanyagia shingo ameumia sana, nimeshtuka. Comment section, funga macho tufanye ibada. Umekanyagwa na umekanyagiwa katika jina la Yesu na la Mungu, najua mambo yatakuwa mazuri. Pole sana comment section, pole sana. Sasa nilikuwa nimetoka kanisani leo, mpaka wote umeisha.
Jamani poleni. Ah ah. Tuendelee Mungu.
Wakati unakanyagia Wakati unakanyagia pale, kuna mmoja ulimkanyagia, ulimpiga shingo, yani umechukua mguu ukampiga shingo.
Unajua mimi sipendi.
Nimemwona maskini alikuwa hemi, alikuwa bado nusu tumkose duniani.
Wajua hawa watu, angalia Malkia. Wameshinda the whole day wakifuatilia story. Sasa ati mtu asiulizie kwa platform yake, kwa venue yake. Yani hata wao wanaweza tu fanya hivi wakaenda. Lakini sasa eti wanataka kukanyagia ati mtu asiulize kitu. Mi nauliza everything na mkae kwa kutulia because nitadunga mahali ambapo hata kupendezi. Because mimi huwa niko, mimi ni vuguvugu. Mkae mkijua hapa mko kwa vuguvugu. Mimi siendi na upepo wa TikTok. Mimi sisemi haleluya, kila mtu anasema haleluya. Praise God, kila mtu anasema praise God. Mimi naenda na wakati wangu. Sasa huu ndo wakati wangu nimefika. Nimewaambia kaogeni saizi mwanuka pishori. Wengine mumeenda mumenunua githeri, mumekaranga vitunguu vimeungua vinakaa vyeusi vyeusi kama mabuu. Wengine mmekaranga vidheri vya kibandani, tomatoes, vitunguu vimetoka kwa white white. Unaweza fikiri ni wale mabuu wa chooni. Malkiza, hebu endelee. Kaeni hapa kama mnakujaje kutamani mtu, angalieni Malkiza alivyooga meng'ara, angalieni mimi nilivyooga nimeng'ara. Wewe umekuja na ngwadu wanuka chachu wanuka ukwaju, waanza kuja kusema hey, huyu ni nani ameiva? God damn it, nonsense, moderated ma umbwa. Mko wapi? Mko kwa nani? Mimi kwangu mnisikize. Mwakio kendre, Mwakio juu. Hapa unisifu. Kama hutaki kunisifu, ondoka. Na moderator, I hope mjalala. Mnawa block tena, ukiblock una block kabisa na unamtupa kwa kaburi la kusahau. Unampeleka huko jehanamu aende akachomeke, aanze kuchomeka saa hizi. Badala mukae murelax, mnakuja mnaniambia nini hapa? Eh? Malkizi, story ilianza vipi? Hebu nieleze what happened mpaka ikafika hapa, because for me I know Emma waliachana na Desiree kitambo sana, so kila mtu alikuwa na mind business yake. What happened? What ni nini?
Sasa mimi I don't know much. Mimi sina and I don't know their story.
Sijui hata ilianzia wapi, ilitokea wapi, but mimi niliogopa ile time wanataka kukutana kwa ground. That was the only thing that I felt like sasa inafika mbali and people have to intervene and see a way wanaweza sort. Kwa sijui historia yao.
Nimeona mtu hapa.
Umemwona mchumba wako na blush sasa, eh?
Ngoja kwanza nifunge comment.
Umemwona mchumba wako na blush.
Nimeona mtu. Ngoja nifungie comments. Ngoja nimfungie comments. Amefika.
Ah, Emma is here.
Si Emma. God damn it. Keep quiet. Sit down. Auntie is talking. Mimi kenye naweza sema ni kwamba mimi naona hao watu wawili hawaja move on. Warudiane tu. Ile harusi iko kwa vipengele vya wapi? Vya ninio vya South Africa.
Sasa warudiane.
Mi naona
Emma has a girl and this one is married. It's impossible to waseme.
kila mtu because wote pale wali rush into things. You know, let me tell you something. In a relationship, ukikosana na mtu, hata wewe ishai kuwapenia, unakimbia unaenda kuingia kwa relationship nyingine.
Mimi that's what I do every day.
Ndio. So unaona na zimedumu. Hasa wache tuone hii ya Pounds na wewe, kwa sababu wewe na Pounds nyinyi nyote ni vichwa. Lakini ukipata relationship yenye ambayo iko, ngoja niwafungulie hawa wasikunye huko kwa comment. Ukipata relationship yenye ambayo like mmoja ni mpole na mwingine ako na mdomo, huwa hazidumu. So mimi nilikuwa naona Emma haja move on, Desiree haja move on. They did that because of mauchungu zao zenye walikuwa nazo. For me nilikuwa naona Emma
Lakini sasa Mwakio, don't you think kwamba tukiendelea kusema hivi, sawa, it's alright to share our thoughts, ni sio mbaya, lakini don't you think kwamba tukiendelea kusema hivi tunawanyima nafasi ya wao kuheal? Mi nishaikuwa na mtu kwenye relationship wakati nimeachana na ex wangu, nikakimbia, nikajikuta I'm jumping into another relationship. Watu wanasema it's a rebound, but nilijikuta simpendi.
it is hata hiyo yao ni rebound.
Ya, mimi nilijikuta simpendi, yani sikumpenda wakati nakuwa naye, lakini on the process I fell in love.
Ngoja ni block mbo ingine, endelea tu.
Yeah, it happens. It happens. It happens kabisa. So mi naona we just have to wish them the best of luck in their relationships. Umeona eh? And yeah, we just love each other. Ila tu hizi maneno ndo ziache.
For me, let me be honest with you. Unajua mimi walai sita sugarcoat chochote. If you guys want the best out of them, to be honest, hata Emma mimi nikimwangalia hivi, I'm sorry to say this, but this is my hard truth and nothing but the truth, so help me God. Ukiangalia kwa Lover Girl, Desiree, there's no chemistry. Kwa Emma na huyu mwingine, there's no chemistry. It's people who are forcing them. That is mimi, wajua mimi naongea kama
It's people, yeah, it's people that are, you're saying it's people that are driving them to continue with whatever that is going on.
yeah.
Is that what you're saying?
Yeah. Mimi kwa mtazamo wangu. Cha ukweli.
Yeah. Mi naona kitu kimoja Mwakio. These people need if like kama team Emma, team Love Girl and et cetera et cetera, na sisi watu wa pembeni tuwapatie nafasi. Umeona? Tuwapatie nafasi so that how long have they separated? Na wakawa na wao wakajikuta wako pamoja. How long has it been?
Wajua hawakusema. Emma always says waliachana for some months, some months. You see, hakuna vile utasema tutawaacha because Emma mwenyewe always says alipewa The other guy alipewa Lola na comment section. So when you are being given someone by comment section, hawa watu wenye ambao you don't even know them, they your fans, yeah, but they've given you someone mwenye ambaye unatakana kukaa naye for the rest of your life. Could it be like, is it possible for me? Mimi guys, nimesema mtazamo wangu guys, mimi mtazamo wangu kenye naweza waambia ni kwamba Emma alikuwa anaendanisha na, unajua, unamwona huyu Lola. Lola is, si eti nimesema ni mbaya. Lola ni mpole, ni mreserved, ana story mob. Lakini for me like Emma na Lola haziendi. Halafu ukiangalia side ile ya Lava Girl na Nanio na Desiree, Desiree anakaa tu zombie kwa Lava Girl. There's no even chemistry there. You see, hata you can see Lava Girl ana try too much to impress. You understand? By the way guys, huu ni mtazamo wangu. Niacheni please. This is my mtazamo. Wacheni tu niongee. Wacheni tu niongee nitoke. Madam naongelelea hapa, naomba munisikie. Alafu unaona ile kwa Lava Girl anajaribu sana like kuimpress Desiree sana. Anatumia, you can see anatumia effort mingi than vile Emma walipokuwa na Desiree. Una understand? Sijui kama tunaelewana. Alafu kwa hii side ya Emma, mimi naona Emma is being forced by the friend Chumba kudate Lola because Lola was friends to Chumba long time ago.
So wait, let me ask you. Okay.
Ile like mimi nakuja na kupatia best yangu, go try my best, see hiyo tuko nayo, chukua huyu best yangu utry na yeye.
Okay, let me ask you something. Okay.
Una understand? Yeah. Lakini si tuko hapa. We will see. Mimi naongeanga kama nabii by the way. You know, me I'm that person.
Yeah, me, I understand. But mi nakuuliza swali Mwakio, yeah? Since you are a very good observant, tukiachana na Emma na and this relationship yao, let's come back to Mina Pounds. Have you been observing us?
Of late sijakuja kuangalia.
Umeanza na kati mimi nimekaa kimya kizi.
Nataka sasa nataka wakati tunaongelea wengine na sisi tuliokuwa hapa pia tuongelelewe na sisi tujijue.
Aya, nikishafungua kamera ndo nitamwambia Mwakio ajibu.
Naomba muongee. Pounds lazima tuongelele pia. Maanake nyinyi wapenzi wawili. Lakini the last time mimi niliwaacha mapenzi yenu pia akiwa na mgogorano. Wewe wajua mimi sikujua uko na nani. Na mimi sikujua Pounds ako na nani. So sasa yenu mapenzi yenu mlipokutana, mimi sijui kama ni rebound ama it was what.
Aya, sawa, tuendelee, alafu akifungua kamera ataongea, ha?
Ndio mimi nimeongea hayo ya kwangu. Watu wanasema eti namtaka Emma. Imagine si eti namtaka Emma. Wajua nyinyi watu mko na shida moja.
Vitu vyako lakini
Na, no, Emma si vitu vyangu. Emma ni mfupi kama mwala. Mimi ni mrefu wa Emma. Emma ni 5'4 na mimi ni 5'6, mimi ni 5'8. Sasa napelekana wapi na Emma? Tuanzie hapo. Emma ni swaiba wangu tu. Nilimwambia anidinye kimatani matani, akasema ya tombe wa mama wanono, kumbe ex wake ni mama mnono. Emma mama mnono. Emma nakula kila mtu. Emma ni player. By the way guys, unajua nyinyi mwaona Emma ni mpole. Emma yule anakutombea bibi yako vizuri sana. Kwanza kwa wanaume mnafaa mkuwe na careful na Emma. Emma atakutombea bibi mpaka andike talaka. You know nothing about Emma. Let me be honest with you. Ninyi mwoneni tu akichekacheka hapa kwa live kwa screen akicheka he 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 akismile. Nyinyi wamama wenye ambao mnajipendekeza kwa Emma atawatomba nyote na hakuna mtu atamuoa hapa. Wala hata hakuna mtu ataenda amuingize kwa nyumba yake ile gorofa yake. No one. Tena mtatombewa kwa kichaka na Emma. Atakwambia dongo hapo kwa pori na kuacha ukijipangusa majani yako kwa kichwa.
Lakini
Ndio maana watu wanasema wewe unamtaka Emma. Lakini it's fine for Lola. What you're saying right now ni nzuri kwa Lola kwa sababu then una block.
Mwakio na Nyako ni adui. Mimi hata hizi vita zao siingilii. Mimi hata si adui. Mimi wajua, I'm just being honest. That's my opinion. Wajua mimi venye, let me tell you something, Emma, about mimi Mwakio. Mimi I don't mind about other people's opinion. But I don't know why when I talk about my opinion, watu wako na kitu ya kuongelelea about my opinion. Me, I don't care about people's opinion. Never. But these people, when I talk about my opinion, wataanza kukosoa opinion yangu. Mimi mtazamo wangu na Emma nikikutana naye one on one, because tunakutanaga kwa game, I will tell her the truth. Sioni mbele yeye na Lola. Na kwa ile side nyingine Desiree na nani na Lava Girl, sioni mbele. Sipati picha. Yeah.
Lakini sasa what if sasa ndo wanafikia stage wanazikana, eh? They bury each other. Kwa sababu maneno yetu ni sio ya mwisho. They might get, unajua, far than expected.
Let me talk some. Let me tell you something. Let me tell you something. Wewe ulidhania Lava Girl atakuja kudetiwa na Desiree
Sasa mimi kwa sababu siwajui.
wakati Emma akikuja na Desiree. Sasa ndo nikwambie mama.
Ah, mimi naweza nikaamini kwa sababu I've seen the community. I've seen the community's lifestyle. Ni kuchukuliana. Ukimwacha huyu, huyu anabeba huyu. Yaani ni community ya watu 15 and wanazungukana humo humo. So I've seen that. Na ugomvi wao inakuwaga ni mkubwa tu.
Hapo nimekuelewa. Marquez, nimekuunderstand, but sisi hatujuangi hiyo. Mimi nilikuwa naona nani Mashira amekaa pale na Desiree wanaongea, walikuwa wanacheza, akicheza game kuna dude alikuwa analifinya finya hivi, Desiree pia analifinya. You know Desiree ukimwona anacheka, ha, unaona haya mapengo, ni mapengo ama ni mwanya? Mtajua wenyewe.
Comment section, mimi niko wapi hapa leo?
Anafanya ha.
Where am I?
Sikia, unamwona anafanya ha.
Au niko Globe?
Nasema we from a distance.
Globe, unajua nilisikia Sandra akisema Globe, Globe ni wapi?
Malkiz, unaweza niacha ni land.
Okay, sawa. I'm sorry. I was just trying to stop you, but then go on.
Leave me alone.
I'm sorry.
Unamwona wewe uko sawa, wewe najua unaogopa comment section.
But okay, you're so beautiful. You're beautiful.
I know, baby girl. I know.
Okay, go on.
Thank you. Unamwona wanafinya vile vidude vyao kwa meza. Desiree anaonyeshwa kamera. Emma yuko. Emma wakati kwanza akiwa na huyo mwanamke alikuwa na kiburi, hataki hata kucheka na watu. Mimi hata nilikuja kujua dental formula ya Emma juzi walipoachana na Desiree. Wanashikashika vile viumbe vyao. Sasa mimi sijui kama kwa wewe ndio umeniambia leo kuwa community yenu ni ndogo. Lakini mimi kwa mtazamo wangu it was shock.
We are the minorities in this earth.
Yeah. For me it shocked me because I didn't expect someone like Lava Girl dating Desiree. Na katika hiyo community yenu niambie ni nani amedumu na mpenzi wake miaka mingi? They're just passing by.
Wapo Ellen DeGeneres.
Wewe unaongea majina makubwa makubwa, tunasema hawa locals wa huko TikTok.
Wapo lakini hatuwaoni. Wapo. Wapo.
Lakini nyinyi wenye ambao mnaonyesha, nyinyi wenye mnaonyesha, niambie.
The problem, yes, the problem with the LGBTQ community, most of us tunakuwa criticized, bullied and judged. Kwa hiyo waga mara nyingi tunatembea na some sort of mental health issues in our life. It's like we are, niseme ni kama tunakuwa
Guys, follow, follow. Ngoja kidogo niambie. Follow guys. Follow my guest. Follow, follow, follow. Kindly follow them. Wa follow ni follow my kids, follow Mama K, follow Pounds.
Na mimi msinifollow because mimi mwenyewe mwanifollow peke yenu. Cause hapa ndo kwa udaku mbwembwe mbwembwe mbwembwe. Mimi rasi lazima niwaambie munifollow. Mimi nataka gifts, heart me's peke yake. Naombeni heart me's.
Yes. So as I said, the LGBTQ community tunakuwa stigmatized sana to a point inatuwehusha akili. I tell you what, I've dated a French woman here, okay? Nilivyokaa naye, nilivyokuja to France, nikamuuliza kwa nini siku ya Pride, sawa, people have to act crazy, have to act naked, yani mtu anatembea kwa barabara yuko naked, they're acting crazy, colorful, etc etc. Like, why do you have to do crazy things kwenye siku ya Pride? Lakini kumbe kuna vitu vingi tunaweza tukafanya, like maybe go to a hospital, yeah, help clean toilets. You see, there's like lots of things as a community we could do ambayo ina add value na inatuonyesha katika jamii kwamba sisi ni watu wazuri kuliko wanavyotuona, because mtu yoyote straight person ukimwambia kuhusu LGBTQ anaona kwamba hii ni mental health case. Ah, watu ni machizi, wameeuka, lana, etc etc. I'll give even several, right? Kwa hiyo akanambia kwamba we do that because the world thinks we're crazy, so that's why siku ya Pride is our day, so we show them who we are. But hiyo ukiangalia hata jibu lake clearly ni she's affected by what the world is saying about her. She's affected by the criticism, she's been criticized a lot, kwa hiyo she's affected by that. Na ndio maana ile siku ya sisi kuonyesha uzuri wetu, wao wanabeba maneno ya watu wanaowaambia ndo wanayoyafanya. So same goes to the community. Tena hao wanakaa huku and huku is like there's freedom, but sasa angalia ugumu wa LGBTQ community wanaopata Africa. Huku there's freedom, but still people are being affected by what the world is telling them. Sasa je, huku Afrika? Na ndio maana unakuta people are scared to go out of the circle, na ndio maana wanalalana wenyewe kwa wenyewe. Na hii sio tatizo ya Lavagan, nani, Emma, whatsoever, Malkis, Pounds, whatever. Hii ni it's a problem in the community, especially in Africa. So I think one way to go about it is to grow your wings and fly. Usikae tu katika ka group kadogo. Get out there, connect, be confident about who you are, believe in yourself. Sio lazima best yako akimwacha mtu wako ndio wewe ukatoke naye, na sio lazima best ya rafiki yako sijui mpaka go out there, meet people, connect. Now sasa hivi kuna TikTok, there's apps. Yeah. But then hii ni sio tu tatizo la Love Girl. No, I'll tell you, it happens everywhere. Yeah, it's a problem in the community. Yeah.
Mwakio Nyox utakie Emma mazuri. Hey, kwanza nyi machokora mnanilisha. Nimeomba hatimi. Eh? Nimeomba hatimi. Hatimi yenyewe hamna. Malaya nyinyi. Kwanza hebu nitokeni hapa. Emma kafungua live, chukua malaya wako. Ai? Chukua hizi midomo kaya zenye ambazo hata hazina hata gift. Iu. Mi siwapendi by the way. Ndio maana nawaudhi. Midomo kaya zimejaa hapa but they cannot gift. Midomo kama bakuli za kuma zenyu. Sina nyi pia mwende mkasagane. You know, mimi ningewatusi ni vile tu na respect Malkiz na Pounds because wao wanapendana na ni jinsia moja. Nyinyi mnasema sisi ndio Emma Shira akicheza game mnatoroka nyote. Midomo kaya nyinyi. God damn it.
But I thought Emma is your friend.
My good friend, but these moderated insects, they want to put as if I'm not allowed to ask questions. Why? Mi si chokora kama nyinyi wenye ambao hata mwezi tuma hata gift. Mnajiita Emma nyinyi, Emma nyinyi, Emma, na nimeomba hatimi ni mtu mmoja wa timu yangu ndo ametuma. Hata huyo Lili Lili ni my prince amenitumia hatimi. Amenitumia I love you. Nyi machokora, maumbwa. Hata mwezi tuma chochote. Na kama ni wewe ni chokora, msiniletee nuks kwa live yangu. Cancel. Pounds usitoke. Ati nime Naambiwa eti pounds ni nini, ati nimtoe. Hey, TikTok ina wivu. Ama wacha nimweke kwa small nini, ama ni kwa sababu ya huyu, wacheni nimweke hapa kidogo. Umeonyesha nini? Pombe, pounds. Feature sasa. Eka kwa kikombe ya plastic. Wacha nikutoe kwa big screen.
Haya, ngoja nikachukue kombe cha plastiki.
Babe, Mwakio, wacharaze hao ndio wale watombi, hao ndio wale watombwi kama dama.
Kachukua kikombe cha plastiki. Yes, my love.
Wacharaze. Wako na makasiriko. Wasiotombwa wakuja hapo.
Wa imagine aya saizi tumepatiwa consumption in wherever substance features in life. Hawawezi hata tuma love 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 love. Sasa love haitaki pesa. Haya nyinyi maumbwa wa Emma mnitumie love love. Watu wangu wazuri, team anti Mwakio, my babies, my love lovey, my buju bujus. Naombeni love love. Thank you. Hizi chokora zengi. Alafu moderator ukiona mtu anasema hatutumi, mfunge hivyo vidole vyake pamba, asiweze kutype, mute for the entire life. Atakuwa anaangalia live yangu hivi na jicho la kumanina la kumanyaka la kumandengele. Guys, let me tell you something. Msifikiria ni kila mtu mtaenda mcontrol kwa live yake. Kwanza hapa kwangu mmejama, hapa kwangu mmetimba, hapa kwangu mtachoka. Unaona? It doesn't mean mimi si yule rafiki mwenye ambaye naona nini mambo hayaendi vizuri ni nyamaze. Mimi I don't sugarcoat things. You see the way you are sugarcoating Emma. Emma must be very careful because atafanyika kama Nyako. Gugu wasted Nyako for the rest of their lives. Until alienda kwenda kumuomba Joy Girl pesa, nasikia saizi amekwama, yuko kwa inbox za watu, kazi kuomba 1000 moja ya chakula. I'll be honest with you. Hata unaweza kuta ni Gugu alijitransfer akakuja kwa Emma. Watu wenye ambao mko na nuksi ulimwengu mzima. Mimi siwezi kutaka kukuwa na timu maskini kama hii. I rather remain with 10 people who are gifters, who they can make me rich, rather than remaining with empty debes who makes the most noise.
Bibi unaongelea yule Joy Joy anakaa kama Muhibrania, Muyahudi.
Period. God damn it.
Joy Joy yule Joy Joy ukaa kama Muhibrania ama Muyahudi.
Joy ni yule Joy, yule Joy girl moderator wa Nyako, nasikia ako kwa inbox.
Si anakaa kama Muyahudi. Ako hapo akininini kama ni kama John the Baptist, hata ajielewi, akakule pants.
Unaona hao wanatuma gift ni timu ya Auntie Mwakio. Kudos my babies. I love you from the bottom of my heart. These moderated insects, they like making empty debes. Remove your empty debes here. By the way, wacheni niwaulize, mnafikiriaga TikTok tunatakaga views? By the way, sio mimi. Mimi natakaga gifts. Hata kama ni roses, I really appreciate because ninaona huyu mtu ananisupport. Lakini nyinyi mnakuja mnaletea mimi kalala hapa mimi msilale. We, watu wa kuomba unga ukiwakutapo kwa Emma, Emma sijakula. Emma ninunulie dawa ya mtoto. Emma bwanangu ako na makende imefura. Emma mpaka Emma mwenyewe alitoroka. Aliwachoka kwa sababu ya kuombaomba. Hey, mnakeshesha Emma wa watu siku mzima tukomboka na yeye, alafu hizo mnataka wapatie. Nyoka nyinyi, wanafiki, wanyonyaji damu, kupe, lich, konokono.
Charaza babe. Hata hawakufollow, hawakugift. Ni wa aina gani?
Hawani follow, hawani gift, they're just there.
They can follow. Ni watu hadi ni wanaletanga nuksi kwa maisha yako, unaona umeanza hata kunini kuleta kunguni nyumbani. They can gift, they can follow.
They can't. Yes.
These are people that will follow.
Mimi kwanza hata naona majina mengine hapa hata sielewi.
Eh? Una wengine wanaitwa nani?
Majina kama utoko. Majina kama utoko.
Mwingine anaitwa majina hata hujawahi elewa.
Mimi naona majina za utoko. Alafu sura zenyewe zinakaa tu shida.
They can never follow you, they can never gift you. Wakikufollow, ukienda kazini unabeba kunguni kwa nyumba. Get the fuck out of here. We are tired.
Mnataka mfanye ni kama ambaye eti mimi nimekosana na Emma. Mimi I'm speaking my mind. Hakuna mahali eti nimetukana Emma. Mna act, you guys were very primitive. Jueni kitu inaitwaga conversation. We agree to disagree. Mnataka to agree sisi wote. It doesn't go like that way.
And if you are my friend, ukubali ukweli, na kama ukweli wangu utakuchoma, si lazima ukuwe best yangu baby. Unaona, ndio maana kuna kitu inaitwaga mujadala, sio mnatakaga ati tuende left. Mimi kwangu siwezagi enda left, nataka mpaka tupate conclusion iko wapi.
Babe wasamehe, babe wasamehe, wamenifollow, wasamehe.
Me, I don't sugarcoat.
Wameshaanza kunifollow.
Haya, follow, follow, follow. Unaona vile wakisomewa wanakunyata wenyewe ni waoga.
Wasamehe. Ni marafiki zetu, ni vile walikuwa wamesahau, wasamehe. Hata mimi munisamehe, watusameheni, ni pombe. Ni wazuri, wasamehe.
Haya, sasa umerudi Pounds. Pounds, tueleze baby. Sasa kwa Emma mimi nishamaliza mtazamo wangu na Malkiz nadhani ameongea wake, mimi bado nimekwama na pale Emma still misses Desiree and Desiree still misses Emmashir. And rebound, it's allowed, but it won't go anywhere. You are just wasting your time, to be honest. Nyinyi mfunge tu macho na mrudiane. Endeleeni kufollow the nini comment section. Wakati mlimit na Desiree, comment section they were not there. Na kama inawezekana Lola aende ashikane na Lavagal, maybe wanaweza kuwa kitu kimoja. That's my mtazamo. Ama kama Lola hatashikana na Lavagal ama Lavagal hatashikana na Lola, kila mtu aende akatafutie mpenzi wake mahali yuko na maisha iendelee. Asante. So we want to move to the next couple, which is Malkiz and Pounds. Karibuni sana wapenzi, ngoja niwekee ile box ya kuwa nyote mkae pale juu. Wapenzi wawili, mimi na mpenzi wangu tukae hapa chini kama wapenzi watazamaji. Haya wenzangu, hawa ni nini?
Observe nataka honest opinion.
Malkiz uko ready? Mimi si unajua kama si sugarcoat. Sasa leo tuko kotini kati sisi wawili.
That's what I want. That's what I want.
Pounds, wewe ongea yako yote and then sasa tuanze mjadala.
Malkiz, hii ni live ya wapenda nao. Mko hapo Malkiz na Pounds na Mwakio na mamake Chief.
Na mimi hapa chini.
Mtoto wetu anaitwa Chief.
Yes.
Mwingine ya kama mna wapenda nao wakuje pale, yani hapa ni love. So mko
Hatubagui wala hatuchagui. Hata kama wewe uko na mpenzi mwanaume, panda na boyfriend yako.
Ukuje hapo ni couples night.
Kuna na
Malkiz, Pounds, Miss Mwakio, mamake, mwingine apande hapo. It's to couples.
Guys, can I tell you something on this TikTok? Bibi yangu mwingine yuko hapa. Ella. Si, Ella panda basi usiongee. Baby, si unajua mimi niko na mabibi wengi. Ella njoo baby. Oh my God, Ella. Ella naye ananifuatilia vibaya sana.
Ukiwapenda pia we si ndio the nini?
Sipendi vile Ella ananifuatilia, ananistalk. She's stalking me.
Wewe ni the big wife, kwa hivyo ukiwapenda mimi nakubali. Wote wanakuja, tunakuwa familia moja. Yeah, wote wakuja, wapenzi wa anti, mimi ni babe wenu, mjue mnaongeza, kwa hivyo mnaweza jaza box, but ni wapenda nao night.
Ella panda baby wangu. Okay, Pounds, ongea mama. Mic kwako.
Hi everyone.
Hi darling.
Sasa nataka niongee upande gani, but I'm so sorry my voice haiko sawa kabisa.
Hey.
Naumwa na kifua kuanzia juzi.
Unakunywa pombe baridi nyingi sana, punguza mpenzi.
Alafu hata sijakunywa pombe, nimekunywa pombe jana
Wacha nipatie Malkiz because wewe una haya, wewe uko na haya.
na hivyo ya. Unataka niongee kitu gani?
Yeah.
Yeah.
Eti Mwakio ni gold digger anataka Emma na acheat. Ai we, mimi si gold digger. Niko maili. Mimi ninapenda, mimi nikipenda nimependa. Guys, Malkiz ongea. Aya, mute basi Pounds, Malkiz ongee.
Sasa mi nataka kujua, yani natamani mtu angekuwa labda anatufuatilia from way back ndo angepanda labda hivyo angetuambia. But one thing, kuna sehemu ulisema kwamba kuna namna mtu mmoja anafanya vitu mpaka unaona kama ana force Sasa ni vitu gani ambavyo unaona uliviona mpaka ukahisi kwamba yule ana force sana kuprove to another person that kwamba yeye yumo na
Huyo Chelsea pia ametuma hiyo hakuna bibi
like by maybe posting ama
Mwakio,
Nilikuwa ni sorry.
kama kwenye box yako uko na watu wako kwenye guest list ya kutaka kupande, wacha wale watu ongele. Mimi sitaki kuwa mwongeleaji wa hivi vitu kabisa, yani kiukweli kwa leo hivyo vitu I'm so sorry, sitoweza kuongea.
Labda kama kuna mtu anatujua ungempandisha
Yes, ila kwa mtu
Ah, oh,
akashare.
ambaye anajua, kwa mtu anayejua mahusiano yangu mimi na Malkizi, nataka apande hapa juu aongee ukweli.
unajua Sandra aitwe pia. Okay,
Mi sitaki kuongea.
haya. Na hata Watanzania ni dada zetu, ni mandugu zetu, karibuni wapandishe.
Exactly.
Ngoja nimpatie Pounds na Malkiz umoderator ili waweze kupandisha watu wenye ambao wanawajua, kwa sababu hapa hii mapenzi ni kama ambaye Malkiz ako na uplayer mwingi, mimi kulingana na vile naona, na Malkiz ni mtu mwenye ambaye anajijua ni mrembo na anapenda sana wanawake.
Sandra,
Mimi kama Anti Mwakio, wache nijisemee, na Pounds ni dada mwenye ambaye mimi naona alijitolea kumpenda Malkizi na moyo wake wote, na akaamua kuacha mawili matatu ili aweze kumpendezesha nani Malkizi, lakini hapa kuna kizungumkuti. Sasa naomba muongee, nishawapatia moderator, mtaenda muangalie pale chini, muangalie ni nani mwenye ambaye mtapandisha up. Sandra mnaweza muita pia, kwa Sandra najua atasema ukweli, unajua Sandra hajuagi kuficha.
yeah. Itisha best yangu Sandra. Yeah. Ah, sema Sandra kama kalewa msimuite.
Amelewa.
Ah, no, leo anywi pombe. I don't think so. I don't think kama anakunywa leo.
Pounds, ongea yako yote leo, toa yako ya dukuduku moyoni, watu wanafaa wajue wewe ni wanani, usiogope.
No, siwezi kusema kwamba kuna vitu naweza nikaongea, ila Malkizi, sitaki umaindi, sitaki ukasirike. Kuna vitu naomba niongee as a lady, na sio kwamba kila mtu vitu anakuwa na pendekezo navyo.
Ngojeni kidogo, naomba kidogo, naombeni muda wenu. Bebi wangu ameniambia nikuja hapa juu kidogo tu, na wache ni smile.
Haya.
I mean it kidogo, naibia muda wenu kidogo.
Kwa hiyo wewe unaongea na bebi wako WhatsApp unatuletea hapa, sio? Woo!
Thank you my love. Huyo ni mke wangu wa pili. Thank you. Watatu ni Chelsea, wa kwanza ni Mama Chief. Wanajijua uzuri. Thank you. Thank you my love. Thank you my baby. Lakini ana wivu. Ana wivu sana. Ana wivu sana. Hiyo ni ishara kuonyesha ako. Haya. Tuendeleeni wapenzi, nataka kukupandisha Malkizi lakini mbona inakata? Woo, baby.
Oh, wow.
Oh my God. Thank you my love. Nishuke. Unajua wewe ndio utasema. Baby, thank you. Oh my God.
Oh, wow. Okay. Oh, somebody's getting spoiled out here. Woo!
Okay, my love. Thank you so much. I love you from the bottom of my heart. Thank you. Ni bibi yangu kwani. Unajua kitu inakata kumleta Malkizi.
Shout out to Ella.
Oh, lazima nijipanue.
Mwakio usijipanue, Mwakio usijipanue bwana. Ah, unajipanua vipi tena na bebi wako
Hai. Bibi wangu nakupenda hela. Hai, wawili wapenda nao. Ongea mpenzi. Unmute, wacha na mimi pia ni mute.
Kwenye upande wa kuongea Mwakio leo, mimi nitarudia tena kuongea pale pale, sitotaka kuongea chochote. Mimi leo nataka watu wapande hapa, wanaotufuatilia hapa, waseme vitu vya Malkizi, ila leo mimi sitaki kuongea Mwakio, kiukweli nimeongea hadi sina sauti, sijui kama unanielewa, ila nataka wanaotufuatilia sisi.
Naomba uelewe kidogo. Sasa wako wapi dada?
No.
The spoiler anawajua.
Ndio maana wapo watu wanaotujua hapa, naombeni tu mwe free, jueni hapa sisi tuko kwa anti yetu, shangazi yetu, leo tuko Kenya, sijui tuko wapi.
Free.
Sawa, pandeni, kueni free, mkae muongee.
Emma panda my love.
Mimi leo sitaki kuongea kwenye masuala ya mahusiano yangu mimi na Malkizi. From today mimi sitaki kusema niongelee chochote, ila nataka watu wanaotujua mimi na Malkizi waongee.
Emma panda. Malkizi leo umekwa leo tunaongea, leo tunatatua. Na ndo nimemwambia pia Pounds usibanie sana because sisi mandugu zenyu wa Kenya tutawasaidia hii vita. Leo kama ni kumua, leo ongea, mi naomba wajua huwa sijui mnaongeaga wapi. So mimi nimewakaribisha huku nyumbani, eh? Muongee pia tupate like funguka. Unasikia? Like Watanzania ndo wanawasikizaga sana. Sisi wa Kenya pia tunataka kuwasikia. Because Malkiza akikuja huku anatongozaga kila mtu kwa mimi namsema.
Thank you so much. Alafu pale juu kaandika taken, ananipost na kuweka profile. Ndio maana mimi nimesema today mimi sitaki kuongea na nyamaza.
Ila huyu Malkiz ni mshenzi. Guys, share Malkiz. Hawezi Malkiz akamfanyia hivi Pounds. Somebody who knows Malkiz amwambie Malkiz tunapokwenda huku ni pabaya sana kwa Malkiz.
Malkiz, no, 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 no. Msituchezee Uswahili hapa. Msituchezee. Tunaomba ufungue mdomo wako Malkizi uongee. Pounds na wewe usinyamaze. Pounds, acha nikwambie kitu kimoja.
Hamna, huyu Malkiz mshenzi.
Leo umepata opportunity. Malkizi acha hizo. Pounds, mimi naomba ungefunguka useme shida yake na kuomba.
Wewe unayesema unataka upande useme, unaitwa Rosa nani? Rosa Blanca, panda request, panda uongee. No, Mwakio, mimi nitaongea, lakini acha kwa sasa hivi kwanza tuwape nafasi watu wanaotujua. Mimi kwa sasa hivi sitaki hata kuongea chochote, na nikwambie tu ukweli. I respect you, lakini for today I'm not okay kuongelea mahusiano yangu mimi na Malkiz. Ndo maana nimetoa chance watu watuongelee sisi wanaotujua. Nakuja by the way, naenda kuchukua drinks na zima kamera mara moja.
Hapa mambo ni magumu. Wewe umefanya nini tena?
Malkiz anatakiwa aje hapa. Mimi naitwa Malkia.
We Malkiz leo naona we ndio utatufikisha kwa mbae. We
Mimi naitwa Malkia. Mimi Malkiz. Yaani nashangaa mimi namtafuta Malkiz.
huyu ndiye
Aki Ema njoo. Pia Ema anajua hii story.
Malkiz, we ndio utatuambia, we utatuambia kwa mbae ni wapi leo, kwa sababu we mambo ni mengi.
Kuna mtu anasema kwa kifupi Pounds ana kitu umeona, lakini anataka comments ya Mshedude kwanza.
Ndo hapo nauambia wewe ngoja hapa kutalipuka na si kitambo. Ile najua kutalipuka sasa hii tu. Ujitayarishe.
Emma, Emma, thank you for coming.
Auntie, auntie umenitafuta eh, kama makanono.
Acha nikwambie wewe ulinikataa, utanijua mimi nani.
Mwakio, Mwakio, how are you? Hi my G.
Paka unipe kenye nataka kutoka kwako.
Hi Malkiz. How are you?
Wasikia?
Hi my
Emma, Emma, Emma
Hi fam, how are you, man?
How are you?
una bahati Malkizo amekupandisha.
Ungefanya nini Mwakio na account ni yako lakini wamenipandisha?
Basi njoo nikuchumu, njoo nikubusu basi.
Kumbe wewe unipendi cha ukweli. Now I've just learned that, eh? But anyways, don't worry.
Emma, mimi nakupenda.
I have Lola. Lola loves me. And niambie. Malkiz,
Oh yeah, man, what's up?
just stay away from this woman. Huyu atakupea dawa.
I know for sure. I know for sure.
Eh?
Kuna namna katika kuniweka katikati leo.
Malkiz, Mimi wasema hivyo, ngoja Pounds arudi leo,
Stay away from this.
Na afu sasa let me tell you,
labda utaona.
Here niko hapa, niko nafungua drinks, I'm here, nafungua kamera sasa hivi Mwakio, I'm here.
let me tell you Emma, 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 hapa sasa hivi anataka kuliamsha dude upande wangu.
Me, I'm telling you, stay away from this woman. Hey.
I will. I will.
Atakuwekea dawa ukikuja Kenya usimpatane naye.
Thank you, Emma.
Huyo atakuwekea dawa huyu na alafu akupande.
Emma, Pounds, wajua ni mimi ndo naambiwa stay away from this mimi.
Alafu achukue videos.
Mimi Pounds nitamwekea mada.
Ni wewe ndio utakiwi kuongea mambo mengi ya Emma kwa sababu most of the time tunaona mnacheza game pamoja, kwa hiyo tulia.
Si ni wewe kwani naongelelea nani? Eh, si ni wewe namwambia stay away from you. Eh?
Hata sijui kwa nini ndo apatia moderator na vile nilikuwa hey.
Afadhali hivyo mmenipandisha because sasa Mwakio kazi yake ni kunikanyaga tu.
Na unajua siwezi kushukisha na kuheshimu.
Mwakio huwezi nishukisha. Si jana nilikuishindia unipandishe ukakataa.
Ah, siwezi.
Me, I'm done with the whole thing. Amekataa kulipa pesa, that's okay because I took accountability because I am the one who asked for the money and then I'm done.
Basi usiongee. Imeisha. Emma, imeisha. Emma.
Me, I don't say it twice.
Then we are done.
Hey, lakini women can lie.
Don't talk about it.
Kwa nini nisiongelele? I told you I'm not bitter with anyone.
Chelsea, that's my third wife for you. Thank you.
I can never be bitter with people because I'm also a person. I'm also at fault. So, go go.
Hey. Mwah.
Kwanza niingie nikukanyage kabla nitoke.
We, leo tutacheza baadaye lakini si saa hii nataka hii udaku hii. Hii nayo siachi saa hii. Chelsea my baby. Mwah. Huyo ndo bibi wangu wa mwisho. Ni mdogo. Mnapigana simu Pounds na Malkiz. Hiyo ni tabia mbaya. Washaanza kugombania huko. Hai. Bibi wangu wa pili huyu hapa anacheka. Ela. Ona ameanza kugombana guys. Eti sasa unataka kusema nini? Rosa ongea alafu atafungua mic. Ehe.
Okay. Pound kuja hapa, mwanasheria wako nimefika. Hi guys.
Hey.
Ah, okay.
Hi everyone.
Mimi naona
Mwanasheria wangu yupi tena aliyefika sasa hivi? Pole
mimi hapa Pound, mimi hapa Pound. Malkiz, kama una kumbukumbu, nilishawahi kukudm TikTok nikikwambia ishu ya Husna.
mama yangu.
Kama una kumbukumbu, kama hauna kumbukumbu unaweza ukaangalia message niishe kukutumia before.
Acha tuende hapa.
Mimi naona changamoto inakuja, Malkizi ana entertain watu wengine baada ya kumpa kipaumbele, yani haumpagi kipaumbele Husna, unaweza ukamshusha ukamwambia, yani anajisikia vibaya, lakini ukamshusha ukamwambia, yani wewe unavyotaka, unakuta mnakaaga mpaka kuna watu 1K kama hivi 2K, lakini unaweza ukamshusha na ujali. Naona hicho ndo ambacho kinamuumizaga Husna, na yeye ni binadamu, anataka akiwa na mtu kama wewe umpe kipaumbele. Mtu akisema vibaya umkingie kifua, lakini wewe unaweza Husna akakwambia anajisikia hivi, atake ukamwambia "Ah, haiwezekani," ukamfokea mbele za watu, mdada wa watu anaondoka anaanza kulia.
Sasa labda kwa kumbukumbu zako mimi nikuulize swali kabla ya yote. Mara ngapi mimi nishawahi kumfokea Husna mbele za watu? Kwa namna ambavyo wewe umetufuatilia, mara ngapi ndipo ushawahi kumfokea Husna mbele za watu?
Mimi waga na sio mara nyingi.
Na sorry kidogo. Na mara ngapi nimeshawahi kumkingia kifua Husna mbele za watu?
Okay. Ya, unamkingiaga. Ngoja naanza kwa Husna, nitakuja na kwako pia Malkiz.
Sikiliza, swali ni hivi, swali liko hivi. Mara ngapi nimemfokea Husna mbele za watu na mara ngapi nimemtetea Husna mbele za watu? Kama wewe kweli ni mfuatiliaji wa sisi vizuri.
Ni subiri subiri Malkiz, yani haijalishi ni mara ngapi ulimshusha, haijalishi ni mara ngapi sisi yani.
Sasa subiri nikwambie kwa nini nimekuuliza hivyo. Umesema kwamba mimi huwa namfokea Husna. Mimi nitakwambia nimemfokea Husna live mara mbili. Sawa? Mara ya kwanza nilimdrop kipindi ambacho tulikuwa na kina Tokyo.
Okay.
Kulikuwa kuna some this and that, mimi namjua Pounds ana mdomo, namjua Husna ana mdomo. Kwa hiyo sikutaka ianze maneno, kwa hiyo nikamtoa Ili shughuli nyingine ziendelee. Mimi namfahamu Husna na sikutaka maneno kelele. Hilo la kwanza. La pili, nimekuja kumfokea juzi baada ya kuweka amani baina ya uvita yake yeye ambayo mimi nilivaa. Sawa? Nikamfokea kwa sababu hauwezi ukasema unataka amani na mtu mmoja ukawa una ugomvi na wengine. Umeelewa? So hiyo na sikumfokea, mimi nilimwambia ukweli, ila kitu pekee nilichokosea ni toni yangu kumfikishia huo ujumbe, ndio nilipokosea.
Okay.
Kwa hiyo katika maisha yangu yote miezi 9 toka nimjue Husna TikTok, nimemfokea mara hizi mbele za watu, lakini nakuja kwako tena, mara ngapi nimekuwa nikimtetea Husna TikTok?
Ah, sawa, nilianza kwa upande wa Husna nikawa nataka nilianza kwa upande wako afu nikawa nataka nirudi, sio one side talk.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.